Him, there are so many people out here wenye pia wako na talent kama yenye hiyo story ya marketing ama or something else. Watu wako na talent but hawana mtu wa ku elevate, mtu wa kumshika mkono.
Yeah. Yes.
I used to tell, just tell, ambia vijana ukweli, waambie wewe ulikuwa unafanya hivi ukapatana na wase fulani wakakuchange life. Amezima simu. So mi nitaingia hivi nione kijana ana fly. Nashangaa bro, mi nimepiga suti niko kwa ofisi, yeye ana fly. The only time Kairo alikuwa anaappear ni mahali kuna kamera. The first day niliona hiyo kitu bana, nilicheka tu. Sasa wametoa manguo wote wako tu.
Kama ile pepa ya bubbles.
Yeah. Yeah.
Kama hiyo pepa ya bubbles wazee. Unaona tu msee, beto uko na ngapi? Bro, kwani tunauza? Sasa wanatoa tu huko.
Alafu unajua kunguni hazikufagi jo.
Hizo vitu ni mbaya.
Like hazishagi.
Hiyo time na nika refund our clients. Unaona hiyo time iliwork. But hiyo time ingine sikuwa na pesa ya kuanza kufanya hizo refunds.
Yes.
Juu actually nilipoteza pia magari mingi sana, gari zilibaki Japan na nini na nini. Na hata nikijaribu kuambia wewe kama beshte yangu uleta hiyo gari, unaona mimi ni mko. And they actually called him to Mombasa, si ndio? But we hatujuangi nini waliongelea, but after that relationship yao
Kaisha.
ikaisha. Juu ilifika point,
Sasa hizo magari nini happen?
bro, sisi ndio bado tuliuza.
Oh, okay.
Sisi ndio tuliuza. Kwanza in fact kuna boys mwingine hapa nilipata hapa Mombasa Road, ndio alikuja akazichukua zote. Sasa mimi nilikuwa nimeanza kupata issue za do na singeweza kusaidia Gautam.
Yeah.
Alafu pia hiyo story ya reputation. Unajua reputation mazee, venye alichoma jina yangu, hata wasee wenye walikuwa close na mimi, ai hata Bob msee hawezi kupea.
Yeah, najua.
So hizo gari za kina Gautam bado ni sisi tulikuja tukazi advertise, but hiyo story haikuwa poa man. Si mi unajua kuna vitu zingine unaweza fanya. Mimi kama Clement, mi sio msee mbaya, mi siwezi kufanyia kitu yoyote.
Yes.
Kuna msee unaweza cross juu 30 40 mic ukuje ulalishie msee Mombasa. Ai.
As hiyo najuaga, I think hata vile nilianza kubonga hizi story zake, nilikuwa nasema yuko lucky sana wase wanatumia the court process. Hii ni country wase watumiagi court process. So lazima ujue kuna wase wanaweza push na kuna watu hawezi push.
Yeah.
Na ilifika level gani ile nasikia ulikuwaga uli end up as the subject of church meetings? Because Kairo, nikibongaga juu ya Kairo mumu enjoy sana juu ya church, because kila kitu yake waga God this, God that, God this, God that. So yeah, so story ya church nasikiaga kuna time wende ulikuwa unaenda kuombewa.
Story ya church. Story ya church hiyo ni story ingine tu interesting sana. But before tufike kwa story ya church, hiyo time yenye kulikuwa na makelele, wacha nikwambie, like wacha tumalizane na hii story ya IBK.
Yeah. Yeah.
As in sasa ni ujue mali nilianza, like the rain started beating me, like properly.
Yes.
When he was in Japan, alienda akatafuta one of my suppliers. Akaenda akanikorogea, akaambia supplier, jamaa kampuni inaenda kwa bankrupt.
Yes.
Akapigia clients. Hiyo time akitoka, si kulikuwa na clients walikuwa bado wameekelea do.
Yes.
Na kuna wenye hata tulikuwa tumesha lipa deposit za magari. So akapigia clients wote akawaambia the same thing. Kampuni inaenda kwa nini?
Yeah.
Kampuni inaenda kwa bankrupt. Mi sijui. So unajua client akiambiwa hivyo atakuja kwangu aniambie, "Hey bro, me like I don't know you. Like it's the first time ni wewe hata nimekuona tu online pia ukiingiliwa na Kairo and you're not a good person. Like umeibia kijana mdogo kampuni, so I'm not going to transact with you." And I think another thing he told our clients ni wavute refund, then inkuwa buy gari kwake or something. And obviously angewapatia rate ingine better kuliko what I was offering.
Yes.
So I did refunds, man. 14 million refunds.
Kusnachiki hapa place ingine ile ya the we mwenyewe ndio ulisend 10 million to the supplier ama what happened
Yeah.
but supplier kata kurelease documents kwani?
Alikataa kurelease documents, akakataa kurelease gari. So ujue nimerefund clients tayari almost 15 million, right? Then nimetuma an extra. Hii 10 million ilienda Japan, kuna zingine zilienda Dubai, kuna pesa pia zilipotelea Dubai. Juu sasa kama gari ya Hiyo time nilikuwa naletea Kabi wa Jesus gari. Na mwenye hata alifanya nikajua Kairo ndiye alipigia clients ni Kabi. Kabi alikuwa ameniwekea 1.9 million. Nikalipa gari wapi? Dubai. So juu ya hizo delays na makelele mingi, kila mtu alikuwa na panic, unaget? Hata wewe ukiwa na do kwa kampuni kaa hiyo, yeye alikuwa anataka gari.
So Kabi alikuwa anataka gari o gani?
So one of the clients, kama yeye nako nayo tu Discovery Sport. So nilikuwa nimelipa tayari 1.9 million alikuwa ameniwekea. So venye hizi makelele ziliendelea, clients wote wakakuja wakasema ni aje, nataka refunds.
Refund, yes.
Nikarudi tena kwa mfuko. Nilikuwa na tudodo mahali, so nikarudi kwa mfuko. Nikalipa 14 million, 14 point something million refunds za clients, including hiyo ya Kabi. In fact, venye nilimtumia, yeah, bro.
Ulirudisha mpaka Kabi do yake? Hata Kabi sako na kutrust?
Nani anaweza, na, we, si, umeona before upatane na mimi, before usikia story yangu, wewe ulikuwa unajua CLEMENT ni nani?
Z. Damn. Yeah.
It was so bad. Venye nilitumia Kabi do ya mwisho so mbili, akaniambia niaje bro, mi na wewe like we go way back. Mi najua mi niko na pressure juu alikuwa anataka kufanya kitu na hiyo gari, na mi nilikuwa na waste ya time, so sikuwa na issue hata nikifanya hiyo refund.
Kwani kulikuwa na delay ya hii gari ya Kabi?
Kulikuwa na delays juu unajua structure ya venye magari zina work ni atulipangi 100%. Inakuanga like it's a continuous thing.
Au masupplier wa Japan.
So niko na 20 mic, gari ni 3 million, 3 million each, naleta gari 10, hiyo ni 30, si ndio?
30 million.
Nitalipa 15 kwanza. Waanze kuship magari. Wakianza kuship magari, naenda nikiuza na sort, anatuma zingine.
Step by step.
Hivyo showroom zote zina survive hiyo man, unless hawa wase wako na pesa, wako na pesa mob.
Yeah.
So hata mimi nilikuwa hivyo, but sasa mimi yangu ilikuwa mbaya because nilikuwa nimemix pia gari zangu zilikuwa kwa hiyo mix. Nilikuwa pia na a few cars na zingine pia zilikuwa hapa Mombasa. So nikafanya refunds. Ya mwisho hiyo ya Kabi, I think 200,000, akanishow akaniambia mi bro, mi nitakusaidia. Mi Kairo alinicall akaniambia uko bankrupt. So mi sikuwa na option.
Oh.
So imagine this former director,
Ye mwenyewe ndiye alipigia Kabi. Damn. Mpaka Kabi akasema Jesu.
Yes.
alipigia Kabi
Yeah.
Yeah.
akamwambia hiyo kampuni inaanguka, do yenye ulikuwa umeweka huko itisha. Unakumbuka ile 35 mic nilikuwa negative, ongeza ya 14
Damn. Now sasa tuko 49.
tuko 49, si ndio? Haya, huyu jamaa wa Japan nilimtumia 10 mic na I think mita zingine kama tatu zilibaki Dubai. Sasa kama hiyo gari ya Kabi hiyo 1.9 million, juu sikupata do ya kumalizia kulipa CIF ikuje. Na ujue kwanza hiyo time ilikuwa mbaya because ilikuwa mwisho wa mwaka. What usually happens is, say tunaleta gari za 2018, si ndio?
Yes.
Ifika December iruke, gari za 2018 haziwezi kuja, ni za 2019, 2019. So our suppliers ukimrukishia do na ukose kulipa atauza na yeye ajipa. So ni 35 plus 14 then plus an extra 10 hiyo ya Japan na milioni nyingine 3, 62.
Yeah, tuko 59. 62.
Bro, utachizi. Ai, mimi nilienda tu hosi. Sasa nashangaa hizi ni gani? Na hata haniachi tu, sipumui bado. Ofisi Oktoba, November, December do nilitoa kwa mfuko bado. Kulipa hawa si kulipa nini. The same time jamaa bado tena amekuja kwa ofisi, amekuja kunikorogea staff. Bro, it was bad. Mi hata mi regret mbona sikufunga hiyo ofisi hiyo time ya makelele, nitoke tu na do yenye nilikuwa nayo niende nifanye vitu zingine. Ndio sasa nimefika mahali niko negative 60 million. Hakuna kitu yote wanajua. Mi peke yangu ndo nimekanyagia hiyo information na nani na auditor.
Yeah.
I get. We are not getting new orders from clients. Juu hakuna client yote wana to trust. Client mwenye hata anakuja kutupatia order anatufinya mbaya ka profit mazi hata haiwezi fanya kitu yoyote.
Yeah, yeah. Na sasa sasa mnachukua kitu yoyote because you have to.
Yeah. Yeah. So hapo ndo mimi nilianza kwenda chini because hawezi niambia Mwafrika umepoteza kitu kaa 50-60 million mara moja tu hivyo na imeenda, na hata huoni hopes za hiyo do kuanza kurudi juu reputation pia imeenda.
Yeah. Imeenda tu hivyo.
So mimi nilienda tu nikaanza kunywa madawa zangu polepole na nikajinyamazia, nikasema wacha ni ride wave sasa.
Oh, okay, okay.
So shida zangu za do zilitoka hapo.
Na saizi najua hiyo kampuni ilifungwa.
Yeah.
Ulifunga finally?
Yeah, tulifunga.
IBK.
Yeah, tulifunga.
IBK ulikam kuifunga when?
October 2023, na hata tukuifunga, tulifungiwa na management na order za kijana bado. Cairo went to see huyo mwenye, I think kijana wa mwenye building. Akamwambia, akampea offer. Alimpea offer ya ofisi. Akamwambia atalipa, I think 200, is it 250,000. So 100 and na tax hiyo office ilikuwa nalipa I think 170, 60, 170, 160.
Na nyinyi mko mnalipa?
So parking ndio ilikuwa expensive.
Yeye akasema atalipa 250.
Yeye akasema like ataongezea, alisema tu ataongezea. Then pia I think sijui aliambia nini huyo landlord. Juu mazee huyo msee nilikuwa nimekaa na hiyo time yote hatukuwa ikuwa na issue. Hata nilikuwa naenda 2 months sijalipa. Unajua hizi vitu venye zinakuanga za biashara. Then una sort. Alikataa kuniona. Nilijaribu kumbembeleza, wapi. Kwanza hiyo siku Ted tulipata soja 10 kwa mlango. 10 masoja 10 na sijui mkubwa wa security hapo. Wameambiwa ati wafunge hiyo ofisi. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, so it was closed down for you.
Yeah. Nilifungiwa orders zake. Na that's what unaona alikuja na akaichukua.
Oh, ndio akaamua kuigonga na nyundo.
Na akarudi akaichukua, akakuja akagonga na nyundo. Hizo orders zilikuwa zinatoka tu kwake.
Akaflex. Yeah, akaflex.
Akaflex nyundo.
So na story ya church ilikuwaje? 'Cause kuna ile time ulikuwa pia the subject of prayer. Yeah? The devil, 'cause I think ulikuwa na represent the devil, 'cause umechikia hata vile akiandika ile post alisema, "I've never seen an individual as what as this." Yeah?
Yeah.
Yes.
Mi story ya church, okay, nilikuwa najua aliingia kanisa fulani Limuru. Hiyo nilikuwa najua, hata alikuwa anaendanga Sundays.
Yeah.
But unajua kila mtu ako na maisha yake, so mi sikuwahi shindanilia. Then hiyo time hakuna time yote ili affect, ilikuwa ina affect ofisi. Yeye alikuwa anaandika tu vitu zake. Hata kuna time aliandika sijui the first murder in the Bible, nikaona tu hiyo ni mimi narushiwa sijui Abel na Cain.
Oh.
Kuna kitu aliandika aka hiyo. So alikuwa anarushanga tu vitu za Mungu. But sasa time yenye nilikuja kurealize hiyo story ya church ni serious, ni time yenye nilipata messages zingine. Kuna mtu alinitumia messages September 2022. Zilikuwa like alarming.
Yes.
As in to ile point yenye unaona ni kama msee amebebewa akili or something, if I can say that. I have the charts here. Na nitakushow.
Yeah.
So ni ile alikuwa anaongelea story ya Mungu, ati venye Mungu atanipunish.
Yeah.
Venye Mungu amemuonesha mimi ndio shida.
Yes.
Na atanipiga kiboko ingine yenye sitawahi sahau.
Okay.
Venye pia Mungu amemuonesha mimi nilikuwa napanga kumuua. Imagine alikuwa anatumia mtu mwingine hizo chats.
Oh.
So hapo hiyo story ya mimi nataka kumuua, si ati actually ati nilimtisha ama nilifanya nini ama nini, nothing. Hakuna kitu kama hiyo nilifanya.
Oh, it's God who showed him.
Yeah, it's God alipata kwa vision ati nimepanga kumuua.
Okay.
Na hizi messages nilitumia 2022 before hata aende online. So venye alikuja akaandika the same thing online. Ndio nikaona, hey, shit, okay, kitu.
No.
So nilikuja kurealize story yote ya as in hiyo story ya church yenye mi part yenye nilikuwa na play na IBK later through one of employees wake, I think alikuwa amemfuta job, ndiye alinipigia pigia story akaniambia venye hiyo church yao ina operate, venye walikuwa na fast, wakifast na story za Clement na IBK, you know, hata vitu zingine zina no, mi am a believer na believe na ma Christian, so na believe na hizo vitu na jua mazee fasting ni kitu ingine sio ya kuchezea. So ukisikia kanisa mazee ina fast juu yako,
Okay.
So kanisa ilikuwa na fast ndio IBK closed down.
Hata sijui, okay, sijui unajua kufast, okay, nini you know, obviously wangekuwa na tufastia tuendelee kuuza na kuna biashara yake ile side nyingine, but mimi ndio nilikuwa like main subject.
Yeah. Damn, okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Okay.
Oh.
So kuna kesi fulani hiyo time after niende Aga Khan, nikatoka nikatafuta lawyer, tukaeka kesi ya defamation. I was trying to get orders za at least ache kupost.
Yeah, ache kupost.
Hizo orders mazee zilikuja late, zilikuja Feb, but sasa akapewa hiyo gagging order, jamaa hakuwaisikia. Akapewa hiyo gagging order na hakuwaisikia ever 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 ever.
Akaendelea tu.
Aliendelea tu juu I think 2023 yote, 2024, mpaka hata last year bado November bado I think nimepatana na screenshot moja ya bado akiniongelea.
Yeah, 'cause nakumbuka. Yeah, nakumbukaga, yeah, nakumbuka ile alikuwa nasemaga that in this country watu walimnyang'anya kampuni yake in this country called Kenya.
Country.
Yeah.
So hey man, hiyo story ya kanisa ndio mi ilifanya mpaka hata nika hey.
Na hii ni kanisa gani? Unasema iko Limuru?
Sahii najua iko Rongai.
Yeah.
Iko somewhere Rongai.
Bado hiyo endaga huko?
I think ye huenda bado. Ye huenda.
Oh, okay.
Na I believe hiyo story ya church au girlfriend zake wanaweza wapatia hiyo story vizuri. One, itafika tu point kila mtu ataongea. Mi nimeongea after 2 years. I think saizi ndo nilipata hiyo courage hata ya kuongea.
Oh, alikuwa naenda nao girlfriends huko?
Yeah.
Okay.
And I've talked to one of them and she gave me a very, hey, sio story mzuri. So
Okay.
Kuna sacrifices ama.
hey,
Si ni kufast.
Unajua
Your fasting.
fasting is very powerful.
maybe I would okay.
Yeah.
I would be surprised pia iko nini nini. Logo imewekwa kwa hiyo church.
Hey. Oh shit. So vitu kadhaa. Kuna kesi ulikuwa nayo.
Yeah.
So hii kesi vile ulikuwa nayo, yeye mwenyewe akapost. Acha niangalie some of the posts zake juu hii kesi yako. So last year Feb, kuna msanii anaitwa Charles Gesharo alimwandikia, "A godly person does not do what you did to Clement.
Yeah.
Your time is soon coming." Si ndio? Akamwambia, "Clement is not your mother, you bloody fool. He's a thief who has stolen from people, stolen from me, and a narcissistic man who even sleeps with people's wives." Yeah.
Venye tu nakwambia hiyo story ya projection and kama umenotice kitu moja, mi sikuwahi kuwa na issue na his private life.
Yes.
Umesikia nikiongelea private life yake?
Hata ulikuwa unaifund.
Eh? Mi hata nilikuwa na encourage in a way because family na girlfriends na nini na nini, that's your own, hiyo ni life yako, ama sijui baby mama wake ama nini, hiyo ni maisha yake tu private. Na Charles, I think ye hufikiria mi ni Charles, huyo Charles Gicheru.
Yes.
I met Charles, by the way, alinitafuta, tulitafutana I think last year. I met Charles. He's I think a blogger. Pia alipick tu his story kambo. I also met Asamo. Yeah.
Oh. So yeye ndio inamaanisha ndio anasemaga Asamu has been paid by his enemies.
Yeah, sijailipa Asamo ever. Hata kumtumia kitu yoyote sijawahi. Mi Asamo tulipatana naye hapa Tao, akasikiza story yangu akasema aizi, hakuna venye tunaweza acha hii kitu iendelee hivi. Hakuna venye msee anaweza kuja adanganya watu. Bebea kila mtu akili huku nje. Lies, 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 lies. And you see, my biggest issue ni na hii story yote ni mi sikuwa na get. Sijaijua exactly ni nini nilimfanyia to ushaiona separation kai ya Imports by Kairo? Ushaiona kitu kai?
I think zinakuwaga hivo. Kitu fani naweza kuambia, like things get ugly, yes?
Kitu
Things get ugly because in hindsight hata mimi split yangu, and I was not, I was also an employee, but split yangu na Ghetto Radio, it's just that there was no social media like it is right now, but it was an ugly one.
yeah.
It felt like me now I say mpaka leo there is a certain level of hate tuko nayo. Me of course akina nani anaitwa Majimaji na huu madha mwingine anaitwa nani, Maria Mbeneka, au siko na shida nao, au walikuja baadaye.
Mario.
Lakini ule mlami anaitwa kuna mlami fulani anaitwa Mato wa Ghetto Radio, ule mpaka saizi ukiniuliza nikipatia kidrown naweza msave, it's something I'd think about.
Hey bro. Hey.
It's something I'd actually think about. So I understand,
What?
You need therapy.
like, so na understand I need therapy. So naelewa how ugly it can get. Mpaka hata vile hawa lami anani kina nani walimcheza kusikizwa na on the station.
Yeah.
I actually wrote an email to him. Nikamwambia like, "Buda jo, I hope bado una check up. Ulichezwa station? Ha, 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 fuck you." Alafu nikaiachia hapo.
Shit.
'Cause so na understand it can get ugly. Like sometimes human emotions, especially when you're emotionally invested in something. So the only difference in my situation is ajitetea, sikuwa naiba kitu yote, sikuwa nafanya any shady deals. I used to put the company first, and the only thing I was not is I was not a yes man.
Yeah.
So nitasema it gets ugly. So understand your side. Even going forth, naweza taka uunderstand like it can still get ugly with other people. I think inafikaga hiyo level ya tenda mema nenda zako. So yeah, it can get ugly.
Yeah.
Yes.
'Cause I think even something I didn't ask you ni ulistay Aga Khan for how long? Pole nimekurudisha kwa stori za Aga Khan.
Aga Khan, hiyo story ya therapy.
Yes.
Nilifanya therapy ya whole year.
A whole year.
Yeah.
Okay.
In fact hata nikienda venye nilishikwa, nilikaa inda 3 weeks.
Okay. Oh.
Oh, okay.
Yeah, nilikaa inda 3 weeks. Hiyo time akisema hezi bail out.
Yes, 'cause ilikuwa hapa, ilikuwa ni October 22nd 2023. Ule Clement Kinuthia alikuwa anaambia, "Deal with Kairo at your own risk, is currently out on a police bail of 100,000 shillings pale Nairobi Central on account of defrauding a customer over 2 million. Many more complainants have approached me seeking help. Help me." So yeah.
That was a lie on the part ya complainant wana reach out.
Yes.
In fact, he was the one reaching out to my clients.
Yeah.
Yeah.
Oh, alikuwa anaambia.
Ushaisikia unasema ndio nakwambia kama ushaiona kitu kaa hiyo. Mi kampuni yangu imeanguka, my former partner anapigia clients wangu anajiintroduce, "Hi, I'm Khalif Kairo, I'm Clement's former partner." Then anawapatia maneno. Hata nikishikwa, hiyo kesi yenye nilifanya nikashikwa.
'Cause ilikuwa kesi ya dem anaitwa Sharon Chepkorir.
Yes.
Ilikuwa gari ya 2.94 million. So mi mwenyewe unanijua, this is what I believe: if you get the money, you have to deliver.
Yeah.
So history ya Sharon, what happened?
So Sharon, nilikuwa, unajua sasa tulikuwa tuna struggle, ofisi ilikuwa na struggle juu hatukuwa tunauza, and at some point juu ya influence ya the other company, staff wakaanza kutoka.
Yeah.
Then kukakuwa na mgomo. Kulikuwa na mgomo ya, I think ya 3 months, and I never knew because nilikuwa na battle, nilikuwa depression. Sitakataa niseme ati nilikuwa sawa. I was taking a lot of like medication na nini, so ilikuwa inani affect hata kwenda job. Sikuwa naenda sana juu sikuwa nataka hao wajue like napitia nini hii side ingine. So nilikunywa madawa, nilikuwa nakaa mbali kidogo kwanza na ofisi mpaka situlie. So kesi ya Sharon ilikuwa hiyo mwaka, Kairo alikuwa anaandika andikanga tu vitu, right? So even ukipata client mmoja kumconvince ulete gari, bro, tulikuwa tunafanyanga kama unabembeleza client. So unapata first, I think the first quarter kila kitu ilienda vizuri. Quarter ya pili hapo ndio vitu zilianza sasa, ile story ya do.
In 2023.
Yes, 2023. Hiyo story ya do ikaanza kunifikia. Unakumbuka wale suppliers tulikuwa tumeshikana? Wakatoka.
Oh, okay.
So venye walitoka, juu hata hii negative yenye nilikuwa nao, nilikuwa najiambia at least this other side bado kuna do tunaweza endelea kupush. Juu 70 100 million, hiyo ni do unaweza survive.
Yes.
You can actually do a few things. Zile projects zote tulikuwa nafaa kufanya nao waka cancel. Nilikuja kujua baadaye waliongeleshwa na nani?
Okay.
Na Kairo. Juu hizo gari zilitoka hapo zikaenda wapi? Nakumbukanga hiyo siku, the next morning gari zimetoka hapa, tunaziona zimepigwa picha kwa Kairo.
Oh.
Ay, mi nikachoka tu yangu yote. So tukaanza tu kushikanisha clients moja moja. Staff venye waligoma, mi nilikuja kujua I think after kulikuwa tuna go slow.
Yes.
Na hiyo ndio time yenye Sharon alikuja akatupatia order ya GLC.
Yeah.
Now Sharon akitupea order ya GLC, ilikuwa, was it in June? I think June, yes, June ndio alikuja akatupea order ya GLC. Tukalipa gari ya kwanza. By the way, Mwafrika, kuna gari ukilipanga gari Japan, gari ufail inspection. I think hiyo ni kitu ingine pia clients wanafaa kujua. I think dealers huwa communicate. Saa zingine gari huwa zina fail inspection. The first unit we bought ili fail inspection, and she was very particular about what she wanted.
What she wanted.
And venye ilifail ya kwanza, we tukaanza kutafuta gari ya pili, and I got another unit, but sasa akakataa, na nilikuwa nimelipia hiyo gari, nililipia $10,000. So ile ya kwanza ilikuwa a different company. Hii ingine,
Ulimwonyesha hiyo failed inspection, that this failed inspection, najua, 'cause I'll need proof.
no, you see, the thing is, hiyo time hata ukionyesha client failed inspection, hiyo gari sio yake. What you want to do is you want to get another unit quickly so that you can't, yeah, usi refund. Unaget? Juu saa hiyo pia sisi tulikuwa tunakimbizana na do, kuanza kusikia story ya refund kwa hiyo ofisi zi. So gari ya pili yenye nilipata, Nikamtumia picha, nikamwambia ni aje, juu alikuwa amenipatia specific color, sunroof, nini, kila kitu. Akaikataa.
Na ilikuwa na the same color, sunroof?
Ilikuwa na kila kitu alikuwa anataka, alikataa. So nikajiambia Alisema juu si yeye ameichagua something.
Alikata juu ya nini?
Ni ule mtu mwenye anataka kitu yenye yeye amesema ni hii, amesema ni hii.
Yes.
So gari ya pili ikabaki wapi? Sikabaki Japan. Nikarudi kwa the first supplier, ule mwenye alikuwa na hiyo do kidogo. Juu Sharon aliniekea 2.5 billion. Huyu supplier wa kwanza nilikuwa nimelipa I think 900,000. Yes, 900,000. Nilikuwa nimelipa 900,000. Huyu supplier wa pili nikalipa 10,000. Right? Ni pesa ngapi? Na hiyo rate hata ya saa hiyo, sema hata rate ilikuwa 130, at least 2.2, si ndio?
Yeah, ni at least 2.2.
Haya, gari tukapata. Na hata budget ikaongezeka. Sharon alikuwa amenipea 2.5 million, si ndio? Agreement ilikuwa ni gari ikifika, no, before gari ifike atupatie gari yake trade in, then aongeze hiyo difference. That was the agreement. But sasa gari ikadelay. Hiyo gari ili delay, na saa zingine was na happen, especially kwanza last year. Last year mwaka 2023, 2024 kumekuwa na a lot of delays.
Kulikuwa na delay ya how long?
Ya ship. Unajua ukiruka ship moja, let's say umeruka ship ya Feb, hiyo ingine inatoka March. Na ikitoka March inaweza toka March huko 15th, right? So gari yako unaiexpect May mwisho, saa zingine hata June. Na hawa dealers saa zingine walikuwa wanashukisha hata magari na wakuambii, then mnakuja tu mnaanza kuvurugana.
Yes.
But gari ya Sharon ikaanza kuja. So friction na Sharon ilikujia hapa. Alikataa kulipa difference ya hiyo do.
Oh. Reason yake ilikuwa nini?
Unaona? Alikuwa anasema mimi simuongeleshi, na mimi nilikuwa na reasons zangu hiyo time za kukosa kumuongelesha, nikamrushia nani, nikamrushia Ted. But Ted akamconfirmia gari inakuja na itafika by siku fulani.
Yes.
So hiyo time juu ya madawa nilikuwa naenda offline sana, sitakudanganya. So nilikuwa nazima simu, Ted ana handle vitu. Na pia kulikuwa na clients wengine pia wameweka do. So mimi clients wangu I think mwenye alitoa percentage kubwa ni around 40%. Is it like 40%?
Yes.
40%?
Hiyo ni ile like as deposit.
50? Yes, as a deposit. Na sisi hata hatungefunga EBK.
'Cause, nini, pole nimekurudisha nyuma. EGLC ilikuwa inafaa kwa dongapi?
5.9.
Oh, 5.9.
Yes.
So alikuwa ametoa 2.5, so imebaki 3.4.
Yes.
So 3.4 alikuwa anafaa kutrade in gari.
Yes.
Hii value hii gari ilikuwa how much?
Alikuwa anafaa 2 million.
2 million.
Yes.
So 2 million, 4.5, they still are 1.4 to top up.
Yes.
Hiyo 1.4 ndiyo alikataa kutoa.
Hata gari alikataa kutupea. Alikataa. So factor kitu nyasa ilifanya mpaka clients. Unaona clients wetu tulikuwa nao wote. Wote wangenipatia like 100%, ninge manage hiyo kitu ina happen. Showroom zote huwa zinafanya. Hata I think pia kijana alijaribu kufanya hivyo but ikashindikana. Okay. Saa zingine biashara inaenda chini, si ndio? Mi sasa hiyo sikuwa na do ingine ya kando ama mse wa kuomba do ni sort hizo issue.
Yes.
So kenye iliharibia ni Kairo went online and told people ati he has a dossier. Si ndio? Something. Ya IBK.
Dossier.
Na IBK inaenda kwangu. Clients watafanya nini?
Oh, so hata toa dossier kina Sharon akaogopa.
Zi.
Kwa naweza kupatia gari yangu na sasa uko na deni.
Yes.
Oh, okay. Na sasa gari ishafika Kenya, si ndio?
Yes.
Even after Sharon kuona gari Kenya, bado aliamua kwenda kotini still.
So what happened is client mwingine ndiye alienda kwanza police station. Sharon mwingine. Mi niko na, is it 5, 6, 6 clients? I think 6 clients wenye gari zao either zilifika Mombasa wakajitolea, so mi nafaa kuwa refund, ama ni wawili tu gari hazikutoka Japan, but tulikuwa tumezibuy but hazikutoka Japan juu walikataa kuongezea do. Na wewe una understand mi siwezi kupatia do ingine kama nasikia stori zako ziko hivi.
Yeah.
So nilishika mara ya kwanza nini hapa Nairobi, hapa Central. Mmoja alinishikisha pia juu ya hiyo Unaona hizo story venye zilikuwa zinaenda. First umenyang'anya mtu kampuni, then huyu jamaa ameshinda akikuingilia akiambia watu venye wewe ni mtu mbaya. Then tumekuja tumekupatia pesa, umeanza kutuzungusha nini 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 nini. Na hapo Mwafrika singeanza kuja nikalishe clients niwaambie huyu jamaa, hata ningewaambia hainge, no, hakuna kitu yote ingefanya.
Yes.
So Q5 huyo ndiye alinishikisha wa kwanza. Alinipatia 6 days ni raise what 2 million. Which that was not possible.
Q5, what has happened? What had happened with the Q5?
Q5 nilipewa 2.5 million. Ninunue gari Japan. Hatukupata gari Japan. So tukaisource kutoka kwa hapa local dealer. And I paid half a million deposit. Juu gari yake bado ilikuwa wapi? Ilikuwa Japan, hakuwa ameiship. So mi nilikuwa naona clients wakiweka do na tupate more clients, kuna venye nita manage. Haikuweza.
Yeah.
Yeah.
'Cause hiyo pia ni the exact same thing ile nani anadu ana Cairo. Cairo anasema yeye hupata pesa anatumia hivi hivi. So si unajua anaweza jitetea aseme wewe ndio ulimfundisha hiyo tabia.
Mi story yangu ni tofauti sana na yake.
Yeah.
Because you see for him, ye kuna kitu moja hakuwa nayo. Ye hakuwa na a former partner ameenda online anaambia wasee wasinunue magari kwa mtu fulani. Hiyo defamation maze, hiyo kwanza, hiyo character assassination, hiyo ndio iliniharibia kabisa. Because hata client mwenye alikuwa anakuja kudeal na mimi, alikuwa anakuja kudeal na mimi tayari kama anajua mimi ni mkora.
Anakutreat kama mwizi.
Una get? Kairo hakuwa na hiyo. Kairo was doing okay. He was. Yeah. So ye ambie wase alipeleka wapi do, but
So kesi ya nani ilishaje? Kesi ya Sharon ama ijaisha?
bado inaendelea. Juu unajua kesi ya Sharon, last year yote nimekuwa nikijaribu kwanza ku stabilize, mental hiyo story hiyo.
So what happened to the GLC?
Iliuzwa.
Na vile iliuzwa, si kulikuwa na ile 2.5 yake amge mpatia?
Iliuzwa Mombasa.
Ama iliuzwa Mombasa nani?
Zi, hakukuwa na do.
Iliuzwa na nani Mombasa?
Iliuzwa na KRA.
Oh, vile haikucleariwa.
Gari zikikaa Mombasa zinauzwa na KRA ama na supplier.
Oh. Yeah, so iliuzwa na KRA.
No, hii ya Sharon iliuzwa na supplier juu supplier alipigia Sharon. So juu story ya Sharon kwanza hata ni interesting sana because ye alikuja na hiyo machungu ya partner wako ameniambia hivi na hivi na hivi, unaget? So mimi nilikuwa namwambia as in nipatie time tuone kama tunaweza raise do ingine. But ikakuwa hard. So yeye ndiye alinishikisha pia. So alinishikisha tukiwa pale police station, nikamwambia ni aje, hata kwamba tulikuwa na Ted. Difference hiyo gari ilikuwa around 1.4 million. And gari iko Mombasa. But yeye alikuwa amepromisiwa, sijui kama uliona aliletewa gari ingine na Cairo. Sijui kama uliona.
Yeah, wasikuwanaga.
Aliletewa gari ingine na Cairo.
GLC still.
I think she was promised, a better deal. So akaambiwa tu uenda, ukienda kwa Clement uende uitishe refund. And you remember ile time ingine ili work, ile time ya kina Kabi ya kwanza, it worked because I had money actually hiyo time na nika refund our clients. Unaona hiyo time ili work. But hiyo time ingine sikuwa na pesa ya kuanza kufanya hizo refunds.
Yes.
Juu actually nilipoteza pia magari mingi sana, gari zilibaki Japan na nini na nini. Na hata nikijaribu kuambia wewe kama beshte yangu uleta hiyo gari, unaona mimi ni mkora. So Sharon hakuwa anataka kusikia kitu kingine. Sharon hakuwa anataka hata tukae chini tuone venye hii 1.4 million itafanywa.
Okay, because nakumbuka nikibonga juu story ya Cairo, one of the solutions that I gave was Cairo alisema yuko na cars worth 60 million in Mombasa.
Yeah.
Nikuwa nasema if I owe you a car, instead of we kupoteza do yako, kwa nini usichukue gari iliko worth the same, even if it's not the car that you want? So in your situation, hii 2.5 million, there was nothing she felt she could take, ama hukuwa na stock yoyote ya gari?
No. No.
Haukuwa na stock yoyote wewe?
Hata kama nilikuwa na stock ya gari zilikuwa na madeni. Na hakuna mtu alikuwa anataka kuongezea pesa.
Oh, okay.
Unajua kama saa hii, hiyo nini, kama hiyo gari ikiwa Mombasa, si ndio? Right? Let's say imelipiwa million bob. Si ndio? Badala ipotee, badala hiyo 1M itokee. Kwenye huwa ina happen na client, kuna clients au hufanya hivyo by the way. Anaenda anaitoa, then hii do ingine mnaandikiana. Yeah. Anakupatia time ulipe. Hizi vitu huwa zina happen.
Yeah.
Yeah. Kwa biashara hizi vitu, especially ya magari huwa zina happen. But mimi record yenye niko nayo toka nianze kuuza magari 2012 sijawahi kuwa na hiyo issue. Hata tukiwa IBK 2020, 2021, 2022, we never had such issues. Ni venye tu sa traffic ilipungua, clients wenye wanakuja ni lazima uwasikizie sijui mara ngapi.
Yeah. Na hakunaga kujiprotect ile design, nikisha sign contract na wewe, tusikizane na kuletea gari, if you change your mind in between, hiyo ni shauri yako, as long as the car is coming. Because even with za Cairo, my question was, gari iko Kenya? Naambiwa there was no car in Kenya, there was no car anywhere. But hii yako ile gari iko Mombasa, mtu akikataa kuichukua, like, okay. And so what's the longest time gari uchukua kutoka Japan to nini? 'Cause umebonga juu ya nini, is that 2 6 weeks, eh?
6 weeks, I think 6 weeks, but saa zingine kuna kuwa na issues. Mi nishaisikia hata gari zimekaa hata 5 months.
So basi you see, that means that Cairo is innocent. Basi si alisema gari ziko delayed.
But you see, shida ni kuna tofauti ya kama umelipa magari zimefika Mombasa na kama hakuna gari. Na pia ODPP, I think hiyo ni kitu moja huwa wanakuandikianga hiyo obtaining, si ndio? I think obtaining kuna kitu inaitwa future promise. Ukienda kwa agreement kuna kitu inaitwa future promise. Na ukienda kotini kwenda kuiargue out, ina make sense because kama imeandikia na agreement na kuna issue imetokea mahali, gari zimechelewa na zinakuja na and you have proof umelipa na uko na BL na gari iko Japan ama iko hapa Mombasa, then hiyo ni sawa. But obtaining nakujia mahali hakuna gari na hakuna payment yote umefanya.
Yeah.
Yeah.
So we ulikuwa, 'cause uliend up in that 3 weeks, in that 3 weeks ulikuwa at what charge? Haikuwa obtaining?
Ilikuwa obtaining. Yeah. Niliandikia obtaining. Yeah.
So kesi zako za obtaining ni ngapi?
Mbili.
Ni mbili?
Yeah, nilikuwa na kesi mbili za obtaining.
2.9 na
Ni 2, sio 2.9, 2.5. 2.5 na 2, na 2 million.
Na 2 million.
Yeah.
Na hizi zote gari zilifika Mombasa?
Mmoja ako nayo, anatumia saizi, hii ingine ilifika Mombasa.
Oh, huyu iko nayo anatumia saizi. What happened? Why is he still pursuing the case?
Ndio nakwambia story ya kuna two grey I think. Alafu pia hiyo time kila mtu alikuwa anaona tu mimi ni mkora. So nakimbia tu nafanya obtaining.
Yeah.
Hata hii story ya Cairo, I believe kuna units zenye genuinely akipewa time ama akae chini na hao wateja waongee, because ka gari imefika Mombasa, badala ipotelee na umeekelea do yako, I would rather ukuwe na agreement na huu msee, ujue venye mtalipana huku nje ama ujue kenye utapeana.
Because hizi zake zilikuwa the clients had paid fully, 'cause zako umesema zako ni partial payment, yes?
Yeah, sasa hiyo ndio kitu pia inafanya ina change. Gari zake zote zilikuwa zimelipwa fully.
Ah, so alikuwa anasema hivyo 'cause kuna msee, yeah.
Yeah, 'cause kulikuwa na agreement, kuna si documents zenye tulicheki zilikuwa agreement ya the car in Caro ni you pay fully.
Yes.
Yeah.
Okay, sikuwa najua.
So zilikuwa zimepaiwa fully. Alafu apart from that kuna boy fulani wa Volvo, I think ni Volvo, hii Volvo ya 1.35 million, Volvo V40 or something.
Yeah.
So hiyo Volvo aliuzia msee, msee akachukua key akaenda nayo. Then msee iko kwa ofisi anasikia gari inachukuliwa chini downstairs, 'cause gari ilikuwa gari ya loan, ilikuwa still owned by, I think, the bank or something. So gari ikakuwa repossessed, so he sold a car that was not his to sell. Then kuna ya dem fulani, I think ule yeye pia ilikuwa ni alimpatia, we gari, uza gari 'cause niko na deni. So dem alikuwa ameshindwa kumaliza deni ya gari, sindio? So akaona instead of ipotee, wacha iuzwe, then amalize ile deni, then wa split the profit na Cairo. Cairo akaiuza and then the girl got nothing, so she ended up losing the car. So those are the things zile naangalia zile na so hii kesi yako na nani itaisha lini?
Okay.
And now what's the solution that you're seeking?
So
Because the 2.5 million, yes, gari ilikuja na gari ikauzwa, so you received nothing.
No, hakuna kitu nilisave.
So na kwa nini supplier simrudishie 2.5 yake? Tayari ushalipa
Haezi rudisha.
ama
Now yeah, I think pia kunafaa kuwa na some legislation na hiyo kitu pia, juu kama umelipa percentage ya gari, they don't usually refund. Yeah, they'll sell your unit na wabaki na do.
Oh, okay.
Wataiuza. Juu kama mimi saizi solution yenye mi niko nayo ni last year ndo nakwambia nimekuwa tu nikitulia nikijua What I'm going to do next. This year ndio nimeanza ku reach out because you see this money has to be paid back. Yeah. So this is what I'm, hii mwaka nataka kulipa hizo madeni.
Oh.
Yeah.
Oh, so dem mwenyewe mshaanza kunegotiate on our way?
Hapana, Sharon, Sharon hakuwa anataka to negotiate.
Yeah.
So yeah, Sharon ilikuwa tu ngumu.
Yes. No boy mwingine ulikuwa na gari?
Hao wengine tunaongea. Tunaongea.
Okay, but sasa lazima nikuulize, hizi makampuni zenyu naonaga ziko worth 3 billion. So majuzi kuna vile kuna best yangu anaitangwa Eric, eh?
Yeah.
So Eric anakuaga pilot and Eric alihost Kairo, alafu Kairo akasema kampani yako iko worth between 2 to 3 billion shillings. So at some point Imports by Kairo was a very big company. What was the valuation of the company ile time ilikuwa that big? 'Cause kama ulikuwa na hizi mabillions, kwa nini msilipe Sharon 2.5 yake?
Hey. Wewe tegemea mi sikuwahi value Imports by Kairo, but hakuna place yoyote mi naweza sema tulikuwa worth billions. I know, mzee.
The highest mlioikuwa?
Because hata ukiangalia wajua value, huu value assets, then kuna hii ya kama startups, I think sijui wao wanaangalia, sijui wao wanaangalianga nini exactly, sijui website ama nini, but a billion is a lot. Yeah.
Okay.
A billion is a lot. So mi nikihesabu maybe stock yenye tulikuwa nayo and maybe investment yenye tumefanya, ofisi, ai, so tatu maybe.
Yeah, so tatu.
So tatu, so nne.
Yeah.
Hata ukiinflate aje maybe punch.
Okay.
But pia I think nini pia huwa it comes into play, turnover. Yeah, turnover yako pia I think wanaangalianga turnover. But I don't think unaweza kama hauna assets zako 1B ni mob. Yeah, 1B ni pesa mingi sana hiyo.
Okay.
Yeah.
So kwa nini unafikiria nani Kairo alikuwa na hiyo usemaga hivyo kampuni kwa 3 billion?
Maybe hakuna do zingine mahali. Ai, sio kampuni bana. Hey.
Yeah, 'cause kuna time sasa nini nataka turudi. Let's rewind. Kuna part tulibonga juu ya madhake iko States, eh?
Yeah.
So this is something that I didn't know. I don't know why this was not information that I have had. So madha ya Kairo hakuagi Kenya. So madha alikuwa naye kotini, hatujui ni nani.
Mi
Ama inaweza kuwa ni yeye alitoka majuu.
siko sure.
Ushaonaga madhake?
Sikuwahi meet in person, but I used to see photos. Yeah.
And it's not the lady that you saw?
No.
Okay. And
Unless amechange sana. No, it's not her.
yes, because there's a memorable day I think nishaisikiaga that happened at the office about his mom. What had happened?
But the office, maybe the other office, not Imports by Kairo.
Yeah. Nyinyi as Imports by Kairo, I think sijui 'cause familia yenyewe ni watatu, si ndio? So ni madhake,
Yeah, ni I think watatu, yeah.
na madhake, sistake na yeye, si ndio?
Yeah.
So but nasema madhake iko States. Yes? And apart from States, what is she battling? Is she battling a disease? Like what's
No, yeah, kuna I think alipata, alikuwa na nini, alikuwa na issue hosi. I think he was given the wrong injection or something. Yeah, so it affected her. I think hiyo ni kitu tulikuwa tunaiongelea sana kwa ofisi.
Yeah.
Na Kairo. Hiyo time unajua obviously is your partner na, yeah, na tuko mabeshte na yeah, we used to talk about it.
Amkuwa mabeste. So the hospital messed her up.
Yeah, the hospital messed up and they sued. Hiyo ni so automatic, lazima mtasue. And
So akina Kairo walisue.
sue.
Yeah. So wakasue hosi.
Yeah.
How much do you think they were seeking?
The figure at that point, mi nilisikia billion. Sikuwahi shindanilia nayo, but what he told me was wanasue I think a billion plus or something.
So they were, but akisema billion inamaanisha in Kenyan shillings, eh?
Yeah, in Kenya shillings.
So inamaanisha they were suing for at least $10 million.
Yeah, juu nakumbuka hiyo time akijaza documents nilikuwa namsaidia hapo kidogo, so yeah, unajua mama ya beshte yako kitu kayo kimehappenia, you tend to get involved in one way or the other, ama kumjulia hali, madhe yako aje, amesikia poa nini, yeah, but walisue.
So walikuwa na sue for $10 million. That comes to around 1.3 billion Kenyan shillings.
Hiyo ni billion, yeah. Hiyo ni billion.
Could this be the reason why you sema yeye ni billionaire?
Yeah, I think so because venye hiyo behave, kuna do inakuja inatoka mahali, so I suspect ni hiyo.
Okay, in this country. But sasa this would be very interesting because another thing ile nishaisikia ni at some point hakuwa na relationship na madhake, sindio?
Yeah.
And 'cause madhake alienda majuu
At some point. Is it 2017? Yeah, 2017.
madhake alienda majuu 2017. So at 2017 ye mwenyewe alikuwa 20 years old.
Yeah.
That means that alikuwa still ana fall under green card, 'cause ni kama madhake alipata green card, sindio?
Sijui kama ni green card.
Yeah, 'cause unajuaga hivyo, like if you're past 21 ndio hauwezi pata green card, but if you're under 21, I think ni, I don't know if it's 21 and below unaweza pata green card ama ni under 21. Okay, I don't know that. So inamaanisha ana fall under hapo. So walikuwa nafaa kuwa pamoja. So mkibonga juu ya mother, like what were the discussions about? They just be about the money that's coming ama?
Mi na Kairo, private lives hatuko tuna nini sana. Obviously nimeuliza tu story ya apart from your time ya nilipata documents and I wanted to know like what's going on. Akaniambia ni ile tu ya, "Hey, madhe yako poa," hivyo. Yeah, madhe yako poa hivyo.
Oh, okay. Oh, yeah, but wanna sue for a billion, eh? 10 million.
No, hizo vitu huwa zinalipwa domob.
Yes.
Nini ya hospitali, negligence ya hospitali, yeah, the payouts zinakuanga big.
Okay. But now the question would be, if this washinde hii lawsuit, eh? And because I'd want them to win the lawsuit, unajua, like hizo ma negligence, considering that Kenya musemaga one of the biggest problems you have as a country is there are no consequences for a lot of stuff. So ukienda hosi alafu hosi mess up, there's no consequences. So I'd really love kina Kairo wakishinda hiyo kesi. But sasa swali inaweza kuwa, do you think after having dealt with him, do you think if he was to wakiwin hiyo lawsuit alafu yeye na sister yake wa split do you think he'd still sell cars? Is it something you think he has a passion for?
No, he has a passion for cars. He does.
But selling them, because unajua if you're telling me he stopped coming to the office kufanya sales, kufanya marketing, unajua there's one thing to be fascinated with cars and driving them and showing off, and there's one thing to run a business, because running a business is stress. Unajua you have to be there every morning, you have to be there every day. Like even one of the favorite things ile nilikam kunotice ni kuna hii ngoma ya nani, Don Carlos, inaitwa Can't Stop. Waga naipenda sana, and nakumbuka nikicheki Kairo pia akisikiza, nikasema like, hapo we have something in common, because I think the song goes like, "The road is long but I just can't stop, got to," najua, like I got to reach the end, tell you why, weary and tired but I have to reach the end. So kuna hiyo drive that you have to have in a business. You have to show up every day. So hii lawsuit akishinda, do you still think he'd do that? Because now you're rich, you don't need to hustle.
Yeah, sijui ka ataifanya, siko sure. Juu mi nikipata pesa kaa hiyo, ai bro, hii magari, showrooms, sio mchezo, man.
Yeah.
Kurun showroom sio mchezo. It's
Okay, but kile naweza sema ni good luck kwake, man. I really hope they win the case.
yeah.
But wakiwin case, what I'd want him to do is I'd want him to be honest enough to come and tell Kenyans, "You know what, I got this money because we settled with an American hospital, not I got this money because I work hard." Because when you tell people like that, people start feeling that they don't work hard. When you start valuing your company at a billion, and that's according to mimi, because wewe you won't say it, but mi nitaisema, according to mimi it's pegged on a lawsuit in America where you hopefully you hope your mother will be paid, and then your mother akuachie kakitu. It's dangerous because people start believing that making a billion is easy.
I think hata hiyo ni issue nilikuwa shinda nikimwambia tukiwa IBK. I used to tell him, there are so many people out here wenye pia kuna talent kama yenye hiyo story ya marketing ama no, something else. Watu wako na talent but hawana mtu wa ku elevate, no, mtu wa kumshika mkono.
Yeah. Yes.
I used to tell, just tell, ambia vijana ukweli, waambie wewe ulikuwa unafanya hivi, ukapatana na wase fulani wakakuchange life. Yes, ni God, but yes, Mungu anatumianga watu.
Yeah.
Mungu hutumia watu, anafanya Mwafrika, mi na wewe tunapatana, tunasaidiana mahali pale mbele. But hiyo story ya kukosa kupeana credit, mazee, haja zi
Hiyo siku hizi nishaizoea hiyo.
Juu sasa vijana hawa, vijana wenye wanamfollow wote au uamini tu historia yake ya inaitwa rags to riches.
Alichezwa kampuni.
As in ulitoka sijui Kawangware, saizi uko worth billions. Nini ulifanya hapa? Nini ulifanya hapa katikati? Nini ulifanya? Ni kina nani ulipatana nao wakakufikisha mali umefika? Juu hata mimi Mwafrika pia mimi nimesaidiwa in my journey, nimesaidiwa.
Yes. Yeah, kila mtu amesaidiwa. Mi I think hata majuzi tulikuwa tuna celebrate 100,000 subscribers, yes? And nilikuwa honest na wase, nikasema the only reason tulifika hapo is because of help tulipata from Iko Nini funds. Otherwise a lot of podcasts die by episode 20, mob zinakuwaga zime shut down. And musemaga hivyo, alafu pia musema an element of luck. Unajua, every time we think about success, we never think about the luck aspect of success.
Yeah.
Nacheki? So kuna kuwaga na hiyo luck aspect. But hizo jo nakuuliza hizi maswali, but mtu akikuambia amesiu and he's waiting for a billion shillings, hakuna zile vitu alikuwa nakwambia like, "My dream, if I get a billion, I'd do this and that"? Hakukuwa na hiyo?
I think ameambia kila mtu.
Yeah.
Yeah, ranch mahali ama kwa island mahali na ndege. Yeah, yuko.
Oh, ni ranch na ndege.
Yeah.
Damn.
But yenye najua tulikuwa tunaongelea sana ni story ya hizi cargo planes. Yeah, we used to kwa tunaota sana, tulikuwa tunaota kubuy hizi ma dash 9 ama ni manini, dash 8 na hizi ma Q300 kwa tunaziongelea sana, na Caravan.
Yeah.
I think pia Caravan tulikuwa tunaiongelea juu it was cheaper, it was slightly cheaper than hizi zingine.
Oh.
Nakumbuka kuna ndege tulikuwa tumepata, ni Colombia ama ni wapi? Na Msomali fulani hapo alikuwa anataka ya kufanya runs za miraa. Ukianza kuingia kwa hiyo industry ya mandege, man, pesa zenye unasikia hapo ni crazy.
Okay.
Kununua ni crazy na pia returns ni crazy. So I think hiyo ni kitu anaweza pursue yeye.
Yeah.
Na si ni pilot sahi, so anaweza pursue. But mazee, mimi nasema tu ambia wase, hebu encourage watu.
Damn.
Encourage wase.
Hey, ambia wase mi.
Juu huku nje kuna angels, man. Huku nje unaweza patana na msee na akuchange life completely, as in 360.
Yes.
Usiambie watu tu ni God. Yes, ni God. But mazee, Mungu anatumianga watu.
Who else? Who else is attached to God?
Kama mimi alinichoreanga time tulipatana hapo, hoteli inaitwa Urban Point hapo, alinichorea like no staircase.
He works in mysterious.
Yeah. Akaniambia unaona hapo kwa the first stair hapo, akaniambia mimi niko hapo, ati mimi nimemsaidia tu aende.
The first step. Yeah. Yeah.
Tena akanishow, Clemo, mtu usiwahi jidanganya ni wewe ulinijenga. Aliniambia hivyo, usiwahi jidanganya ni wewe ulinijenga, mimi ndio nimekujenga. Nashangaa mazee, umenijenga aje saizi niko negative 60 million, umenijenga aje?
Yeah. Negative 60 million.
Umenibomoa ama umenijenga bana?
I showed you after you. I showed you you can survive with debt.
Mi nikamwambia, by the way, kuna kitu nilimshow na I think hiyo ndio alikuja akaanza kuongelea story ya hiyo story ya kili ni mama nini. Nilimwambia mi Kairo, mi nimekubeba kama brother yangu mdogo. In fact vitu zenye nimekufanyia wewe hata sijafanyia my own brothers. Na nilikuwa nafanya hivyo juu najua tunaelekea mahali hii vision nini, tuna share vision.
Yes.
Kenye umenifanyia, umekuja umekula pesa yangu, umevurugia kampuni na nitaanguka. Lakini my friend, utaipatana na mtu kama mimi. Hivyo ndo nilimshow. Akaniambia, wewe hata huna do.
Yeah. Najua watu.
Na sasa hiyo akiniambia sina do, ni ukweli mazee, do ilikuwa imeisha.
Yeah.
Wewe hata huna do. Mimi nitaenda nipatane na mabilionea wa sera wako na do mingi kukuliko. Mimi nikamwambia sasa tofauti yangu nao ni mimi ni brother yako. Mimi siwezi kufanyia kitu yoyote. But I say msana nakupea 100 mic na utakuwa accountable for every single shilling yenye unatumia.
Every single, yes.
Kama utashindwa kuwa accountable, my friend, nilimwambianga hivi, River Yala ijaja. That's what I told Kairo. Utakumbuka hiyo time kulikuwa na story mingi za River Yala.
Yeah, najua.
Yeah.
I think hiyo ndio alienda hiyo kichwa yake, unajua venye huwa inafanya kazi, akaenda akafikiria, nilimwonya death threat.
Around 1 a.m.
Ulimthreaten.
Yeah.
Nilimwambia hivyo, nilimwambia mimi wewe ni brother yangu, mimi sitakufanyia kitu yoyote. Pesa hii imepotea, pesa hupatikana, but utaenda upatane na msee mwingine, hiyo shilingi 2 3, my friend, you will pay for it. Hautakuwa unatoka na my excuse. Na pia kitu ingine, niliambiwa na madam fulani hiyo time yenye Kairo alitoka 2019, Kwa hiyo showroom ingine. Aliniambia nimeinterrupt process ya Kairo ya kugonga rock bottom, ndio ako na respect na mali za watu na pesa za watu.
Biashara. Oh, okay. Oh, so huko kwingine pia alikuwa amemess up.
Yeah, kulikuwa na story, ni venye mi sijui vizuri, but kulikuwa na story mi sikuwa nashindanilia hiyo time juu pia mi naye nilikuwa naona ndaenda kufungua place yangu. But huyo madam aliniambia hivyo, aliniambia nimeinterrupt process yenye ni like ilikuwa important. Whatever they were doing to him, they were doing it deliberately, because this is someone mwenye alitoka 2015 akapatana na Clement, si ndio? Hii time yote ameenda amepatana na someone else, so amekonga tu akishikwa mkono, akishikwa mkono, ana mess, ana mess, ana mess, ana mess.
Yeah, ajai fend for himself.
Ushaiona venye una spoil mtoto? Ukispoil mtoto Afrika huko kuna ukispoil mtoto anafikanga mahali unashindwa kumcontrol kabisa.
Yeah.
Ukweli ama uongo?
Yeah.
So sisi tumekonga tukifanya hivyo. Mimi nimekuja nimemshika mkono, amemess hapa, sioni hiyo mess. Mimi amekuja amenimess, atatoka hapo ameenda amemess clients.
Yes.
Umeona? He's zero empathy, unaona?
Alimes akina Suzuki Ripon.
Haya.
'Cause hiyo pia aliwamess. Yeah.
Gari, I think kuna gari moja bado iko Mombasa mpaka saa hizi, hii inauzia tu huko or something. Haya, ametoka hapo amemess wakina Suzuki, mimi amenimess, ndio. Ameenda huko, pesa za clients zimefanya nini? Ushaiona hata siku moja ameenda online aka acknowledge alifanya makosa? No. Hii shit ingine ni yenyu, hii vitu zingine ni zenyu huko.
Yeah.
Nyie neni mjipange na maneno yenyu huko.
Wewe mwenyewe 'cause na the counter argument would be wewe ushaikuwa remorseful to like akina Sharon, ushaiwambia it's not your enemies fighting you, it's although yako literally it's your enemies fighting 'Cause kama mtu anasema chukua do kutoka kwake, chukua do, that's someone directly fighting you, yes.
Mi yangu mazee. Yeah.
So ushai kuwa hiyo remorseful hata kama mtu anago
Mi hata ndasema hapa sahi, mi whatever happened happened. Na hiyo ni mzigo yangu. Jojo deni lazima ilipo, si ndio?
Yes.
Na mi huongea nao. I talk to all of them except Sharon. The only reason I don't talk to Sharon ni juu pia yeye hakuwa anataka kunisikiza, so ilifika tu point hatukuwa tunasikizana.
Yeah.
But I talk to all these other clients, and in fact mi hata mi wa update nawaambia nimefika hapa, nimefika hapa, na ngojea pesa, nimeanza kufanya hivi. Hata ukinikasirikia, at least I'm doing something. Na si ati nimetoka na nimezima, mi sijai change hata namba yangu, bado ni ile tu namba natumia.
Yes.
Na huwezi nipigia simu unipate nikiwa mteja, because I'm trying to fix whatever happened. Yangu haikuwa hii nitaanza sijui kublame ati blog. Yangu ilikuwa nyumbani, nilikuwa napigiwa nyumbani, nyumbani, nyumbani kwenyewe. Hata kitu kingine sijakwambia, hiyo time akiwa Japan alipigia wife.
Wife wako? Yeah.
Alipigia wife. Hata niko na hizo messages hapa. Akatumia wife messages. Hey bro.
Hii saa alikuwa anaambia wife vile ulikuwa unatandika mawife za watu wengine hao.
Wewe unasema nini? Alikuwa anasema niko na my Airbnb huku.
Natandika ma clients.
Alikuwa anasema huyo bwana wako anajifanyanga pastor huyo.
Yeah.
Huyo sio pastor huyo. So mimi nilikuwa na vita kila mahali, sio kwa ofisi, sio nyumbani.
Yeah.
Na mi hiyo ni kitu moja siwezi fanya. Unajua girlfriend ya mtu huyo ni girlfriend, ndio? But mtu mwenye maybe umepata mtoi na yeye na mnasema mnafanya long term ama nini, hata kama imeenda aje ama imeenda aje, that's a line you're not supposed to cross.
Yes, wife. So tunatry to understand, like, what specifically is he telling your wife? You are cheating ama you are
Oh, alimwambia, si nimekwambia, alimwambia mi sio pastor, ati I even slept with one of his baby mamas. Messages ziko hapa tu mingi, and they had a very long call. So mazee, vita ilikuwa tu sio ofisi, sio nyumbani, sio ofisi, sio nyumbani. Something else pia, watoi wangu walikuwa shule yenye wanaweza access simu. So ilifika point, nakumbuka mmoja hakuenda shule for like a week. Juu shule walikuwa wanaitwa watoto wa fraudster. You can imagine, like, so hii ni kitu ina affect kila mtu, na ni kitu yenye hata ingekuwa like avoided from the onset.
Oh.
Juu hata akisema kama hiyo statement iliandikwa ya IBK, hiyo time yenye Kairo alienda online kuandika, hata hakuona tulikuwa tumesema tutatoa statement, tuta issue statement the same time tukiishiana, no, like roho safi huyu ameenda, si tumebaki, but tutafanya kazi pamoja in future.
Yes.
Yeye hakungojea, yeye alienda tu online aka
Aka release.
statement iliandikwa na IBK, sio mimi niliandika. Hao walijam. Watu walijam kwa ofisi juu mazee alienda kuandika uongo. So wakaiandika. Juu mimi nakumbuka hiyo time nilikuwa mlevi mahali, I think nilikuwa zero, nilikuwa ni mimi niliona tu statement imeenda online. But hata ukiangalia It's true. He never used to come to work.
Yeah.
Hakuwa anakuja. So hata kenye waliandika, at first maybe nilikuwa nimejam, but nilikuja nikaifikiria baadaye nikaona kenye waliandika the truth. Because you know, as a steward, kama una iko nini ni yako, si ndio? Lazima ukuwe hapa, si ndio? Ni wewe unapush agenda, unafanya hii, unafanya hii, unafanya hii, unajua venye vitu zinafaa. He was never there. Mimi nilikuwa naenda kwa ofisi nikifungua, hata mimi nilikuwa najuanga Kairo ako wapi na Instagram ama na post
Yeah. Oh.
Alikuwa na keep posted.
ya WhatsApp. Juu amezima, si amezima simu. Amezima simu. So mimi nitaingia hivi nione kijana ana fly. Nashangaa bro. Mimi nimepiga suti niko kwa ofisi. Yeye ana fly. The only time Kairo alikuwa anaappear ni mahali kuna kamera. Picha, kamera, place yoyote kunaenda kushine.
Oh.
Bro.
Lazima shine.
Lazima ashine. Kama hiyo concert nimekumbuka kitu kingine tukiwa Nyahururu. Hiyo weekend Stanchart walikuwa na update ya systems zao.
Yes.
So tumehire Khaligraph Jones. Alitulipisha 350K kuperform Nyahururu.
Omolo. Yes.
So Khaligraph amepewa wanchwani tayari deposit, right? Mi naangalia simu yangu naona like siwezi access Stanchart. My partner, the other co-director Kairo, is nowhere to be seen. Unakumbuka vile tulimtafuta? Tulimtafuta amezima simu. Khaligraph amefika mahali anasema perform.
Oh, kozi Rwabe ijatoka.
Kosa kipanda stage lazima.
Akipanda stage yeye alisema anajua wase, anatujua.
Yeah, na huwezi blame, huwezi blame.
No,
Ashaitoka akiwa stage.
Yeah.
hata simblame. So mazee, alafu Khaligraph anijui. Hiyo ni kitu ingine yenye mi regret. Ningeanza kujulikana at least kutoka day za kwanza, ingekuwa kitu ingine. So staff mmoja ananipeleka kwa Khaligraph, anamwambia ati, hey, huyu ni Clement, huyu ni director, wanafanya kazi na mazee.
Na Cairo.
Khaligraph hajai niona, hajai nisikia.
Unamwambia sijali.
Ye yanajua tu Cairo.
Khaligraph alifikiria huyu dem, anajua tu Kairo.
Yanajua tu Cairo. No, so walikuwa wamesikizana Cairo, mnafaa kumlipa 350.
Yes, Tony.
Umelipa 150.
Yes.
How long before ingie stage na Cairo hapatikani?
So, mi hata siku najua kuna agreement kaa hiyo Mwafrika. Mi nilijua, no, nilikuwa najua tumemlipa 150, atakuja perform then tumsort.
Hakuna jua mnafaa kumlipa? Mlipe so mbili. Yes.
Unaget? Akakuja akasema aperform kama hajawekewa do yote. So mi naenda kwa gari hapo, mazee Khaligraph alinipandishia kio. Sitawahi sahau hiyo kitu.
Yeah. Alafu yake ni hizo zzz. Makweli ya Rapcha ali
Mazee,
Ilikuwa gari gani?
hata sikumbuki ilikuwa gari. We, utaniuliza ilikuwa gari gani? Mi hata sikumbuki. Mi niliona tu kioo imepanda wa.
I think ni ile Chrysler.
Ile Chrysler, eh?
I think ni hizo siku za Chrysler.
Sasa mi na like ngoma za Khaligraph.
Yeah.
Na relate na crisis.
Napenda ngoma zake sana. Na pia mi huona like ni msee.
Yeah.
So yeye alipandisha kioo mazee. Nilijiona ka like an insignificant, you know,
Yeah. So uko hapo nyuma huku inoka at least once.
Oh, oh, zi. Unajua?
nashanga hiyo wanchwani ni mimi nilitoa. Ilitoka kwa akaunti yangu.
Yeah.
Ndaanza kumwambia ni mimi nilimlipa, nimuoneshe messages zi. Nitujue wenye tutaraise do aende aperform. Juu alifunga kioo na gari zikaanza kuto.
Hata gari yake.
Ai.
Na hii time Cairo iko wapi?
Bro. Sisi tulikuwa tunamuonanga alikuwa na pop tu. Camera action tu Kairo. Hii time ingine yote issues, sijui tuna sort hii, sijui tunafanya nini, hii imechelewa imefanya nini, jamaa yuko. Khaligraph. Nani alituanga? Kuna msee alinipatianga hiyo do, si ndio?
So mbili.
So mbili. Khaligraph akaenda kwa stage. Msana kwa na performance fiti. Mimi nimeenda, inakuanga fiti sana.
Najua.
Mimi na like.
So wase wako na watu wange feel from energy yake that alikuwa ametoka kuroll windows hapo.
Mimi sasa hiyo.
Unajua kitu funny ni akiroll window, you know, window, unajua you see yourself. Kwa reflection.
Reflection.
Bro, mimi nilijiona mazee alipandisha kioo juu kulikuwa na baridi.
Na reflector.
Unaleta ujinga.
Haya, Khaligraph akaenda huko juu. Mimi nakumbuka hiyo time
So nani alilipa Kali? Wewe ndio ulilipa Kali. So at least Kali akajua.
150, kuna boys wake ndiye alinisaidia na 200K akalipa.
Yeah.
Hata ni partner wake wa MK by the way.
Yeah. Side alilipa Kali direct.
Akalipa Khaligraph.
Yes.
Khaligraph akaenda pale juu. Mazee akatuperformia ingine fiti. Mimi nakwambia Mwafrika Kenya alifanya sasa after hiyo akiperform. Hapo akiperform akaambia DJ ni aje kata kata music.
Yeah.
Ati hii story yote ya ingekuwa possible kama sio nani?
Cairo.
Khalif Kairo.
Bro, si tunaona Khalif huko juu. Hey.
So hii time uko mnatafuta Ruabe hakuwa.
Bro, Akuwa nikitafuta do za county, nikitafuta do za kuhonga sijui chief, nikitafuta pesa za license za Nyahururu, sijui nikitafuta nini, jamaa missing.
Na hata mjui place yuko.
Mi nilikuwa naingia hiyo field 6 am, natoka 1 am. Sa hiyo nimelipia wase wa ofisi kina Kairo na nani Panari. Na la Panari. Jamaa amekuja na mtu lazima. Jamaa alikuwa anakuja 11. 11 by 3 simuoni na anazima mpaka simu. Mzee Khaligraph pale juu. Hey. Hey, hii kitu ingekuwa possible kama sio nani?
So.
Kasika si Cairo.
Sisi wote tumekaa hii side nyingine tuna dance tu, tunaona Kairo pale juu. I'm like, what the hell, man.
Na sasa hii Ruabe, kwa nini Kali akuwa amelipwa? Ama mko mnajua nafaa kulipwa after?
Unajua ilikuwa unalipa kama half ama 70%.
Artist inakuwaga 100% kabla kuingia kwa stage.
Oh, mimi sikuwa najua. Mimi nilijua hiyo siku.
Yeah.
Juu unajua before mimi sikuwa nashughulika na hizo vitu. So actually hiyo ndio the only time yenye nili step in nikaanza kushughulika na vitu kaa hizo.
Na yeye akiwa on stage vile Kali amesema hivyo, alichukua mic, hakuchukua mic ama alidance tu kidogo?
Bro, walikuwa hapo mbele. Mimi hata nakumbuka nilitafuta, hata nilifanya msee wa cocktails akaenda home. Nilikunywa cocktails zake zote. Nikaona hata hazishiki, nikatafuta vitu zingine za kuvuta huko.
Yeah.
Man, hiyo kitu ilinipisi vibaya sana. Juu manze Khaligraph was very very firm. Na hiyo story ya do, tukiwa hapo kwa gari, hakuniongelesha vibaya. Mimi aliniambia tu mimi, kodi yangu ni hii na hii na hii, full payment, full stop.
Na sasa ametoka yenyewe Nairobi amekuja ni Nyahururu.
Na tulikuwa tumeshamlipia keja Panari. Si alala Panari, si ndio? Tulikuwa tumemlipia accommodation ilikuwa imekuwa sorted out.
Si unasema si event ilikuwa ni event ya Nyahururu ama hapa na hii Nyahururu, si ndio?
Nyahururu, yeah.
Sasa nasema ametoka huko kwote amekuja mpaka so kuna Panari Nyahururu.
Yeah. Kuna yeah.
Oh, okay. So shalala hapo. So ndo anafaa kulipwa, yeye anajua Cairo, yeye hajui.
Yani.
Yeah, yako ako within his rights.
Unajua pia hiyo ni ile, yeah, yuko within his rights.
Ako like, umse amevaa reflector nina.
Like who's this? Who's a reflector?
Anamwambia ati OG tuko na wewe.
Ashinda huyu sasa. I want to talk to the boss.
Mazee. Nilikuwa nashinda uko na reflector, man. Ai, unapiga unazunguka huko kama mwenda wazimu.
Ati crew, yuko imeandikwa crew ama?
Hey, imeandikwa crew.
Ama?
Hey.
Na niko sure nani ako anavaa hizo?
Nani? Kairo. Aizi bro. Alikuwa na hiyo siku, unakumbukanga hii story ya yeye kufinansiwa na governor wa nini wa Nyahururu? Unakumbuka kuna hoodie walikuwa wamevaa, tulikuwa na hoodie zingine za white.
Nyahururu ilikuwa nani?
Former governor, sorry.
Ilikuwa Lee. Yes.
Sio Lee. Anaitwa nani?
Nderitu. Nyahururu ilikuwa nani?
Nyahururu.
Ule ni brown hivi, Kimemia, yes,
Kimemi or something.
Yes.
Yes.
Kimemia.
Oh.
Kuna story ilikuwa imetokea. Hizo photos zilitoka hiyo time. Na hapo sasa ndio mazee nini jina yake ili, hey, hiyo nini ilikuwa big.
Ilienda.
Hata sidhani kama kuna msee mwingine ashaifanya nini ka hiyo kweli?
Alafu najua pia.
Hey, it was big.
Alafu na get hiyo endorsement ya Kali. Kwa sababu Kali akisema kitu kama hiyo, you have to understand ile ni endorsement. So wase wataamini this is the guy.
Yeah. Yeah.
Yeah, you have to talk to this guy to talk to the other guy.
Guy.
Okay. Na alafu maybe one thing I didn't understand is when you say that alipigia wife wako akasema we si pastor. Kwani at some point ulikuwa pastor?
Ay, bro.
Kwani ulikuwa pastor? Kwa sababu sielewi.
Zi, hapana. Alikuwa anamaanisha like mi sio mu innocent hivyo venye.
Si saint. Yes, si saint.
Oh, okay. Kwa sababu nimeshindwa ni nani huyu
Yeah.
Yeah.
pastor anakunywa na anavuta bangi.
Na kona me NBMB.
Yeah.
No, hiyo siku nilivuta tu juu ya pressure bana.
Yeah.
Yeah.
Hata sikuwa nataka kujua kama askari wako hapo. Hiyo day, hiyo function ilikuwa day ya mwisho, si ndio?
Uliamua subira pia uvuta bangi.
Yeah.
Tulikuwa tumekimbia na Ted places mob. Mazee, sijui county commissioner, sijui barua gani, sijui security wajalipwa, sijui nini.
Na performances, wale performers walikuwa wangapi kwani? Ama ilikuwa Kali peke yake?
Wawili walikuwa Khaligraph na kuna huyu boy mwingine mimi nilimuona hiyo siku, Butros. Niliona Butros.
Na Butros, yeye mlikuwa mshamjenga 100%.
Do yake haikuwa mob. Do yake haikuwa mob.
Hiyo jina, hiyo time jina iko hiyo level ya saizi.
Alafu unajua Khaligraph anatembea na wasee. So Panari was expensive kidogo.
Oh, ilikuwa rooms kadhaa.
Or riders yake.
Akuja solo.
Kwa najua manager Frank, alafu nani tena?
Huyu manager yake anaitwa Frank.
Sijui anaitwa nani, sijui ni yeye alikuwa anaongea na yeye.
Yeah, I think manager yake wanga ama ni Francis, eh. Nisikuwe nimechoma jo manager Kali jo, considering I need Kali for a second time, niko hapa naita manager nini.
Yeah.
Okay.
But Kali yeah, na like it was worth hiyo do.
Hiyo 3 chwani, eh?
Ah, ilikuwa worth juu wase walibambika sana.
Yeah. Okay, hiyo ni nini poa sana. But sasa nini, hii biashara ya gari umetoka kabisa ama at some point utarudi?
Mi bro, sasa saizi nitarudi niambie watu nini bana? Kila mtu anajua tu Kinuthia ni mkora. Unajua hii kitu imeenda kila mahali, mazee, mpaka kwa family, kila mtu anajua mi ni mkora. Watu wasema nilikuwa naishi maisha yenye sio yangu.
Au okay.
Unaget? As in tu vitu mob. Nimejaribu last year by then nilijaribu. When it comes to reputation, hey bro.
Alafu kitu haikukusaidia ni hiyo jina, like the coincidence, unaitwa Kinuthia alafu Kibe ashaanza Kinuthia,
Hey, alafu Kibe mazee, Kibe, hey,
Mm.
alafu yeah, alafu Kibe pia alikuwa ni kama amemwendorse.
whips.
Nakumbuka hizo siku vile kuna vile Kibe alikuwa anabonga juu yake in very high regard. So alafu unajua hiyo time ikikuwa kuna kaKinuthia fulani kanamsumbua,
Yeah.
Yeah.
ilikuwa ina make sense, ilikuwa ina make sense.
Alikuwa anaambia wase, alikuwa anatishia wase ati the last Kinuthia that sijui crossed me something.
Yeah.
Hata nani nilikuwa nimeongea na, kuna time niliongea na Osama.
Yeah.
Osama akaniambia kuna time Kairo alikuwa anamtafuta amlipe sijui half a million apushio hashtag ya fraud, mimi ni fraud, sijui nini nini nini.
Kinuthia. Yeah.
Na hata by the way, hata Osama alienda online na akamtag, akamwambia akatae. Hakuwaiongea. Yeah. Unajua hakuongea.
Oh.
Imagine unataka kulipa msee half a million kuharibia msee mwingine jina. Hey.
Na hii half a million ilikuwa inatoka kwa nani? Like who was this money coming from?
From Cairo.
Ndio nakuuliza, si ndio sasa pesa ya clients ile alikuwa na waste? Because this is wasting money. I don't need to fight you. I've already wiped the floor with you. Your reputation is on the floor. I don't need any more. Unaelewa? Like bila yeye kubonga juu yako, wengi wetu hatunge kujua hivyo. Una understand? So there was no need to pay anyone any extra money.
Yeah.
Because mi nilikuwa najua huyu kijana alinyang'anywa kampuni and our story kaisha hivyo. Because hata kulikuwa na hii, ilikuwa ni msee alimuuliza Kairo, you're a good guy, why can't you bail him out? Akasema, ha, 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 I don't help criminals. So how was Inda? Because Inda muquote anko yangu fulani, eh?
Hey bro.
Yeah? Anko yangu alisemaga in Kijaka. Nitaiquote alafu nitai nini. Ngamote rijela rom gi ngamonegi. He who has taken you to jail is equivalent to he who has killed you. How was 3 weeks at Inda? Because Inda ni serious. Inda si mchezo.
Hey bro. Hey. Hey. Hey, hata sijui niseme nini, but ilikuwa tu experience ingine yenye siwezi taka tena. But the flip side ilinisaidia juu hiyo time niliacha kutumia madawa mpaka za kulala na nini hizo 3 weeks. But hiyo place we bro.
Because Inda ilikuwa straight after hizi stories za therapy, eh?
Yeah, bado nilikuwa hata hiyo time nikishikwa nilikuwa nakunywa madawa bado. So kwa hao walikuja kwa hao, kulikuwa na nilikuwa na stay Thindigua, yes, nilikuwa na stay Thindigua.
Walikukuja wapi? Makarao? Walikuja kwa hao? Uko na stay? Thindigua bado ama?
Nilikuwa nimehamia hapo Thindigua.
Walikuja saa ngapi?
9 p.m. I think around 9 p.m.
Oh, usiku.
Yeah, 9 p.m.
Okay.
Yeah, 9 p.m.
Ukakupelekwa station gani?
Nikaenda Parklands, nikanyimwa police, hiyo police whatever hiyo wanapeananga ni bond ama ni nini.
Yeah.
So nilikaa Parklands kutoka Thursday mpaka Tuesday. Juu kulikuwa na holiday hiyo time.
Oh. Oh, na upendaga hivyo.
Friday na Monday.
So Friday ilikuwa holiday.
Friday na Monday kulikuwa na holiday.
Oh, ilikuwa Easter.
Hata yeye alishikwa by the way.
Ilikuwa Easter kwani?
Haikuwa Easter, ilikuwa November.
Na kwani Friday na Monday ikuwe holiday?
Ilikuwa November, si ndio? October ama November? No, November. November 9th. Si ndio? Huh?
Na kwani Friday na Monday ikuwe holiday? I make sense?
Sijui hiyo time kulikuwa na nini. Kulikuwa na kitu. Juu nakumbuka Friday na Monday kulikuwa na holiday. So sikupelekwa kotini mpaka Tuesday. Na hata hawakuwa wanataka kunipeleka kotini. Ni venye tu kulikuwa na pressure mob sana kutoka kwa Sharon, ni Sharon, kutoka kwa Sharon hata.
Family.
Juu hata Sharon alimshikisha pia. Akalala ndani. I think akatoka na so something. Haikuwa itumekia sense mbona pia yeye alishikwa and he was not involved in anything. So nilitoka then nikapelekwa Inda sasa.
Oh, okay.
But inda mazee, inda sio.
So no,
But inda unajua kuna inda kuna part mbili by the way.
'cause na try.
Kuna side poa, then kuna zile blocks za huko juu. Hizo blocks za huko juu, man.
'Cause inda ndio na try kuunderstand like umefikishwa like how's that experience inaanzagaje, like asubuhi mkiamka mnadu nini? Kwa sahii wewe ni mfungwa, wewe ni, 'cause tulikuwa na nani, tulikuwa na mwalimu Recho hapa, anasema jo alifikishwa, 'cause yeye pia alichukuliwa jioni na alikuwa anasema alikuwa anaitwa kurutu mara ya kwanza, jana anashindwa kwa nini anaitwa kurutu, 'cause haifai kuwa kurutu, inafaa kwa nini? 'Cause kurutu ni recruit, eh?
Yeah.
Whatever, I think alikuwa anaitwa I don't know, but wewe sasa ulikuwa unatreatiwaje? 'Cause wewe ni mtu wa fraud, si unatreatiwa bila heshima ama?
No zi. Inda, okay, jela kuna wasawili wanatreatiwanga vibaya.
Yeah.
Sana sana wase wa defilement. Hizi stories za rape na defilement mazee jela. Kwanza defilement ya watoi.
Yeah.
Ai bro, utakuwa na life ingine mbaya sana huko.
Yeah.
Wase waanza tu kujaja hapo tu pap. Haya, sisi wase wa obtaining, acha niseme sisi wase wa obtaining, si tunatreatiwango different kidogo.
Yeah.
Juu wanajua umeobtain. So uko na to do. So hiyo place lazima uko na pesa kama unataka kusurvive vizuri.
Oh.
So ukiingia, first time nilifungwa pingu, mimi sikuwa nimewahi fungwa pingu life yangu yote. Nimekaa miaka sijui 30 ngapi kwa hii dunia, sikuwa nimewahi fungwa pingu.
Yeah.
Unafungwa pingu, mnapelekwa basement Milimani, then mnangojea truck. Hiyo truck mnafungwa pingu wawili wawili. Wase wa robbery I think ndio wanafungwa peke yao. Wawili wawili mpaka Inda. Ukifika Inda, so mnakuwa assigned. So hizo blocks, kuna block ya wase wa robbery, kuna block ya wase wa obtaining, kuna block ya nini. Then side ingine kuna block ya, kuna place inaitwa quarantine. Ilitengenezwa time ya COVID. So hiyo inakuanga ya kureceive wase juu mnapelekwa jioni, so kila mtu analala huko. Bro, tuliingia place mlala wase so mbili. Watu wamelalia na juu. Na ujue Nairobi wamechukua kila mtu, wamechukua watu wa street, watu wa jaoga, watu wako na nini, nyinyi wote. Wazee, smell yenye ilikuwa hapo.
Najuaga jo.
Hai. So the next morning ndio mnakuwa assigned sasa to hizo two different blocks. So mi nilipatana mzuri, nilipatana na wase wanajua Inda. So ni hao walinionyesha tu, akaniambia ni aje, you can actually do something, ukae hii side badala ya kwenda ile side ingine.
So unatoa ngapi?
Inategemea.
So ulitoa ngapi wewe?
Mi nilitoa thao 10.
Oh, so nika umelipa rent sasa. So ukitoa thao 10 sasa unaishi wapi? Na unakula nini? Bama chakula ni ile ile.
Chakula bro. Hata tusifike kwa food man. Hiyo si hata food sijui ni nini. Ka unajuana na wasee, hata unaona hiyo block, unaona block ya nini, ya wasee wa obtain. Funny thing, nilienda huko juu na nikashtuka. It was so clean. Ya wasee wa robbery ndio niliona ni chafu. Kwanza wasee wa robbery ni chafu. Wanachukua tu watu kila mahali, hawa pickpocketers nini nini nini.
Watu kuna GC pia.
Niliingia kwa hiyo block ya wasee wa obtaining, pata wa Nigeria huko, wasee wa gold wa nini, wameitengeneza fiti, iko na mpaka blue lights man huko ndani.
Oh, okay.
Iko na screen, iko na ngoma. Unashangaa uko wapi.
Ni Kenya ni Kenya.
Kitu itaniletea shida lakini.
Azi, I think kuna hata msesha isemaga nini?
Oh.
Ule buda anaitwa nani? Ulikuwa unasema ati Raila alikuwa anaishi vizuri sana Kamiti.
Sasa hao kwanza hao wanakaa kando by the way.
So it happens, it happens.
Sasa politicians wanakaa sasa hata kando kabisa juu kuna room fulani niliona hapo. But wacha nipeane experience yangu. So
So room yako at least ni safi.
hiyo so obtaining ilikuwa clean, but mi sikukaa huko. Mi nilikaa na wase wengine hii side ingine inaitwa B3. Hiyo side, hiyo block ya quarantine ya time ya COVID. Mi nilikaa huko. Huko kuna bed, kuna mattress, kuna blanket. Fiti. At least kuna TV. Kuna DSTV.
Oh, okay.
Yeah.
Kuna DSTV.
As in, miss game.
Yeah, mnachikia hapo, unachikia Arsenal kichapo vile si
Mi hata sikuwa nalala. Juu saa mazee ilikuwa ni shock.
mawazo.
Unaona hiyo shock hiyo, like life nilikuwa na do, saa hizi sina reputation, sina pesa, niko industrial area. But ni place Sio place mbaya. Hii side ingine sio mbaya. But utapata na zile vitu za kawaida. Kunguni na hizo vitu zingine hizo ni kawaida. Hizo hata ufanye nini huwezi torokea. So mnatoka hapo nje kuziua.
Kusat. Yeah.
The first day niliona hiyo kitu bana, nilicheka tu. Sasa wametoa manguo wote wako tu.
Kama ile pepa ya bubbles.
Yeah. Yeah.
Kama hiyo pepa ya bubbles mazee. Unaona tu msee, umetoa uko na ngapi? Bro, kwani tunauza? Sasa wanatoa tu huko.
Alafu najua kunguni hazikufagi jo.
Hizo vitu ni mbaya.
Like hazishagi. Yeah.
Hizo vitu ni
Basi nilikuwa nasikia pia nini ukua? Ni gani ukua? Chawa pia. Ni gani zile waga lice?
ndio hizo. Lice.
Lice pia ziko.
Ziko. Ziko.
So ni lice na kunguni. Na zote ni blood suckers.
Imagine. Deadly lethal combination bana.
Juu lice ni za nywele. Zi attack every place kuna nywele.
Hata nilinyoa.
Yeah, that's why.
Mi nilienda huko nika shave, nilipiga kila kitu chini. Ndevu mpaka kichwa. Sikuwa nataka hizo issues.
Yeah.
Haya, food mazee ni supu na leaves za mboga. By the way, venye tu umesema hiyo kutu umesema ni ukweli. Kama mtu anataka kumaliza kupeleke tu huko man.
Nakupeleka jela. Yeah. Kuna huyu nini anko yangu tuli.
Hiyo food ugali, but unaweza buy food. You can actually, but it's very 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 expensive.
Oh. Okay. Chapati dondo ni ngapi?
Life ya jela hakuna chapati dondo. Chapo I think wanakulanga once a year time ya Christmas, na ni moja.
Ukibai haitoki nje, iko tu within hapo.
Mzi, huwezi buy food nje, una buy food ya jela.
Ya jela. Oh, yeah.
So kuna bread, by the way kuna yogurt unaweza pata, ndizi, avocado utapata, juice, hizi za nini za Del Monte zile ndogo utapata. What else? Nyama kitchen, hiyo utapata, but ni expensive.
So nyama ukipatiwa ni unapatiwa saa at least pieces kama mbili tatu ama ndio kumebai nyama ama unaekewa nyama mzuri kama niko huko nje.
Hey bro, ni nyama fiti.
Oh, okay.
Hiyo nyama ni fiti juu wanauza ni domo 1600 ama 1700. Kuna hiyo kitu nimesahau wanaita nini, kuna bucket fulani kanini kadogo ilikuwa inakuja imejaa nyama. Yeah, so
Suko kuna bucket.
ka ile ya KFC basi ni ya nyama fry, hata imetengenezwa vizuri.
Yeah.
If you have money you can actually survive, you can
Survive anywhere.
Okay.
survive. But kama una dojo, unaona hiyo nyama ni 1700 bro.
Yeah.
Ni job gani unafanya ya kulipa 2000 kila siku huko?
Yeah, hiyo ni domob. Alafu kwanza hata
Na so hawezi kutumia do 2000 kila siku ati ukiwa jela.
nilisahau kuambia Cairo. Cairo mi nilipe hiyo ni 500,000 nichome nani Osama. Sio
Juu mtadishi tu le. Uko like, we, Osama, do imetoka.
nichome Osama niko Osama wewe ni but Buddha shukran bana wewe hii story.
Oh, no, nilikuwa nataka kumuuliza like ni 2015.
Yeah.
And then you've been to the present and back now.
Yeah.
Uone Kairo akikuja na idea, what would you do?
Hey bro. Hey, mimi saizi hata kuna idea ya mtu naweza fund bana. Alinieka test nyingine mbaya sana kwa mdomo.
Kusata nini? I think maybe that's yeah.
Una regret commit? Oh.
Ah, hapana hapana. Hiyo ni mipango ya Mungu bana. Siwezi sema na regret commit. At some point vitu zilikuwa zinaenda vizuri. Ni venye sijui ni greed ama ni nini.
Yeah.
Juu I think hata kitu yenye naonanga yeye ashindanga akisema ni mimi nilipata like investor, but it's actually him who got that investor.
Yes.
So akirudi kutoka Singapore na Malaysia, he knew like actually kuna mse anataka kufund IBK, but he never told me.
Oh, Gulam. Ni Gulam na nani?
So haezi ni accuse asema mimi nilibadilika nikakuwa mgreedy wa venye usema.
Na
Na mimi sijaona mse mgreedy. Mimi hakuna mse ashai nilipa so 4 kila mwezi bana. Hakuna mse ashai nibaia gari hii town. Eh?
Anakukufanishia hao.
Yeah.
Yani yeah.
Yeah, damn.
Yani ingekuwa hizo Clemona ni huo.
Niwe tena.
Una maintain ka dem cho.
Yeah, niwe tena.
Alafu nini, I don't know, I think sikuuliza hii swali. Ukipoteza 62 million, si at some point una hit rock bottom ama like what happens?
Yeah.
Like at some you didn't struggle with your bills when now on a personal level?
Hey bro. Mbaya sana. Last year sijai fika place yenye nilifika last year. Juu what happened, nikienda ni venye nilienda Inda, wasenye nilikuwa na deni zao walikujia vitu.
So mi nilikuwa naambiwa tu S class imeenda, sijui gari gani imeenda.
Oh, ulikuwaga na S class, eh?
Yeah, nilikuwa na gari mbili. Nilikuwa na, I think personal ilikuwa Panamera na S class. Hizo ndo zilikuwa personal.
Ooh, damn, buda, ulikuwa unaendesha magari moto moto ja. Hiyo Panamera, ama hiyo Panamera yako ndio nilikuwa naiona. Kuna Panamera fulani nilikuwa naona West.
Ya red.
Okay, hiyo si ya red. Because hiyo ilikuwa, and I think, navy blue.
Ya red hiyo ilikuwa hiyo
But hiyo gari ni rare.
Panamera ni type gani?
Si ni Porsche, si ndio?
Oh, Porsche.
Yeah.
Yeah. Zinakuwa ngapi hapa Kenya? Ni less than a shoe, si ndio?
Ah, sio mob.
Ni kidogo hizo gari kabla uzione.
Sio mob. Sio mob.
'Cause Cayenne zimejaa, utazicheki like Cayenne, na Cayenne ni gari ya nguvu kabisa. Panamera kabla ucheki utatembea hii Nairobi, buda. Yeah.
Yeah, so life ili change, man. Juu shule pia watoi, hey, we, hey bro, life ili change. Alafu ujue wale watu wenye nilikuwa na maybe before, wenye tungekaa chini, msee anipe mita moja, mbili, tatu, ni settle vitu, kila mtu alipotea. Juu hakuna mtu anataka kudeal na fraudster, man.
Yeah.
Hakuna mtu anataka kudeal na mtu ako na makesi. Alafu pia hiyo kuenda inda. Hey, unajua mimi when I was growing up nilikuwa nasikianga jela, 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 jela. Then ikafika point nikaanza sasa ku like unajua kuna hii jela mbaya, Kamiti ni ya nini nini. Nilikuwa nasikianga inda na kulikuanga na ka nini fulani kana kuja nayo. Hii jina ni gani? Like so ukisikia umeenda jela, like nikawa wanaku isolate, unaget?
We ni mwizi.
Yeah, najua.
Yeah, huku nje we ni mwizi. Yeah.
Like guys don't really want to know ulifanya nini.
Yeah.
We bora tu ulikuwa jela. Kwanza ulikuwa wapi?
Oh, stigma.
Yeah.
Ah, yes,
Yeah.
Yeah.
Oh, yes.
is the word. There's a certain stigma yenye inakuja na hiyo story ya industrial area. Na hata uliona kijana nani Cairo alipigana sana na hiyo story ya kwenda huko to a point of hata kuraise do na pay bill, asienda wapi, asiende inda.
Yeah.
Juu mazi ukiingia huko, hey bro, hata ufanye nini. Mi siku hizi napatana tu na wasee, swali ya kwanza, "Hey bro, ulikuwa inda? Ulikuwa inda kukoaje?"
Yeah. Kusisi tuko nani?
So inakuja na stigma mbaya sana.
Kuna mse anaitwa nani jo? Rapcha. Rapcha alikaga ndani 6 months, eh?
Yeah.
Na atakagi hiyo story.
Na takangi kuongea. Hata kitu kimletea unaona umemdisturb.
Yeah, atakagi hiyo story.
Yeah, Rapcha alikaa inda miezi 6.
Yeah.
Yeah, jo.
Alikaga miezi 6 akiwa teenager jo.
Hey bro,
Alafu lakini yeye alikuwa amecommit the crime jo. Si ile story.
alikuwa amefanya nini?
Ilikuwa zile, yeah, stolen property.
Alikuwa handling stolen items. Ilikuwa
Hey.
Alafu yeah, but kitu alitubamba nayo ni at the point akiarestiwa alikuwa happy 'cause ilikuwa ameshikwa na top of justice.
ni radio ama nini? I think.
So jo time wendo na negotiate na karao uko, we nipeleke ndani.
Wewe, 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 wewe.
So at least wakaishia, hiyo ndio kitu ilimsave. But okay, yeah, buda, so nilikuwa nakuuliza, so last year unasema umehit rock bottom, so saizi what's happening?
Hey bro, eh. Saizi what I did, sa nilianza kujipanga sasa. Kuna vitu nimekuwa nikifanya. Unajua hii maneno ya shule pia inakuanga muhimu kenye mlifanya. So hiyo ndo nilirudia. Juu sasa biashara hizi huwezi anza from scratch. Tulijaribu last year ikashindikana. To a point of hata maybe clients wanafuatilia, maybe yuko na deni zao, wanaanza kufuatilia uko wapi, umeenda wapi, unafanya nini.
Yes.
Mtu anataka pesa yao na hiyo inakuwa ngumu. So saizi kuna project unafanya, nione kama itafungua vitu.
Yeah.
But rock bottom mimi naye niligonga. Hiyo naye sitakudanganya. Ile point yenye hata una punch. Hiyo niligonga.
Yeah.
Because do yenye tulikuwa tumeweka do fulani kando. Hii emergency. Bro, tulipitia hiyo do ya emergency so fast hata sikuwa naamini.
Hiyo ni as a family.
Kulikuwa na kitu kama 1 point, I think around 1.8 million.
Yeah.
Bro, as in hata unakosa punch.
Yeah.
Hauna mtu yote wa kupigia. Hauna msee wa kuambia, "Oh, sijui nitakuletea gari." Kwanza nilijaribu last year. Last year nilijaribu, kuna boys wangu walinisaidia. Na I think pia hao walikuwa wamejaribu kunisaidia nikiwa IBK. By the way, kuna watu walinisaidia.
Yes.
Hata kuna group na Odo na bado napanga kulipa. Kuna watu walijaribu kunisaidia hiyo time ya IBK, but place yetu tulikuwa tumefika, expenses zilikuwa juu, mi mwenyewe hata sikuwa na function 100%, so ikashindikana. Na hata kuna kitu wase wanasema huku, Ati sijui niliiba do za clients, nikaenda nikafungua petrol station or something. I think umeiona online. That was a lie. I think ilitoka tu kwa ofisi ikaenda kwa Kairo, Kairo akaiweka kwa mtandao. What we were trying to do hiyo time ni tulikuwa tunajaribu kupata deal fulani Mombasa ya kubuy fuel.
Yes.
Na ilikuwa na profits fiti. So tukaona tunaweza tafuta do. Hiyo do ni raise kutoka kwa 3 people. Jamaa anaitwa Frank, of which bado na odo saa hizi. Na nitalipa, as in, nikijipanga tu nitalipa. Juu dada unajua ni kulipa tu.
Yes.
Frank, nikapewa do ingine na jamaa anaitwa Arthur. Na ingine nikapewa na madam anaitwa Delphina. Hiyo do ndio nilipeleka kwa fuel. Ilikuwa around 6M. Yeah, 6, 6, yes, 6 million. Hiyo do yote nilichukua nikapeleka side ya fuel. Basa fuel tukapata mazee ofisi. Ofisi kurun ofisi Afrika sio mchezo.
Yes.
Hiyo ofisi kuna time hata ilikuwa nakula milioni 2. True or false? 2 million, 2.5. Inaisha na inaenda. Na ujue ni kila mwezi. Hebu nikuulize, hata ukiona 6M utasurvive for how long?
Yeah, uta survive.
Na mimi nilikuwa naangalia do yenye pia niliweka kwa ofisi, furniture yenye nilibuy. Juu ofisi nilijitengenezea from scratch. So kuna ile point yenye pia naweza advice wase, ukiona vitu zinaenda vibaya, we just cut your losses, man.
Yes. Yeah, cut your losses, yes.
Cut your losses. Hiyo story ya kuambia ngazi.
Don't wait for the hammer.
Jumika ninge decide hivyo 2022 hiyo time ya makelele venye ilienda online, nifunge tu hiyo ofisi. Basa nilikuwa naangalia staff, naona si wako na familia. Ted was expecting a baby kwanza hiyo time. Hey, vitu zilikuwa mingi. So hey, unaona ufunge tena hapa, sasa nitakaa chini na hao niwaambie nini? Si tusukume tuone kama naweza tafuta place ingine do ya kuwekelea. So hizo pesa zetu tulikuwa nazo venye nilienda ndani, shu. Ni hata sijui hiyo do ilienda wapi Mwafrika, siwezi kudanganya nikwambie ilienda wapi.
Yeah, so deni zikaongezeka.
Then zikaongezeka.
Damn. So tuseme ukianza Kai and Karo. Oh, I see. Imports by Kairo.
Imports Bagaro.
Ulikuwa worth how much? If you are to look at yourself now on an individual level, don't think.
By the sikuwa na domob. Nikuja Nairobi. Sikuwa na domob by the way. I think hiyo time tukianza nilikuwa na kama like around 12 million something.
Yeah. Okay.
Then I nili raise do kutoka kwa a few guys.
Wase.
But we made good money. Hiyo mwaka moja I think nili double do yangu.
Okay.
Hiyo mwaka moja nili double do yangu.
And then sasa ndio vitu sasa zikaturn, zika go downhill.
Juu nikiangalia stock yenye nilikuwa nao, nilikuwa na stock fiti, sio? Nilikuwa na stock fiti na nilikuwa na gari zingine zinakuja. Kama S class peke yake I think ilikuwa 7 point something million. Panamera pia ningesema naiuza, ningeuza kama 7 million, that's 14 million. Nilikuwa na GLA, that's an extra 3 million. Singekosa kitu kama hiyo time niki after, na ujue bado kulikuwa na do iko kwa kampuni imebaki. By the way tuli make, mimi nili make do. George Imports Bagero ilikuwa mara mbili. Ilikuwa mimi niko na stock yangu, right? Nauza magari zangu mimi mwenyewe as CLEMENT.
Yes.
So growth yangu ya magari ilikuwa tofauti na growth ya kampuni. So kama kampuni ilikuwa inaenda hasara, mimi ndio nilikuwa natoa do side yangu ya mfuko yangu na kuja kusort issues hii side nyingine.
Yeah. Okay. Buda.
But what I know is hata ukisikia showroom iko na deni ya 300 million, usishtuke. Inaweza fika.
Hiyo itafika juu ya nini?
Inaweza fika. Hi bro. Expenses, let's say umepiga 10 months, uko na expenses za 3M, miezi 10 hiyo ni 30 mic.
Yes.
Na mmemanage kuuza 15. Hiyo ni 15 million tayari.
Ooh, yes.
Si ndio? Haya. Uko na life crazy. Kama hiyo life yake hiyo, life yake ilikuwa noma. Because if you're spending kwa ofisi,
Majua hiyo story yako inanibamba mpaka na feel iko nini kuinafaa kuwa na investors niwaambie na fund my lifestyle. Ndio watu wa watch kitu jo. Nenda kwa private jets.
Panamera.
Yeah, kwa Panamera.
Juu kama 2022 tulitumia expenses iligonga 22 mic, right?
Okay.
Na hizo ni fuel, hizo marketing, kwanza marketing. Na hiyo ni kitu yenye hata pia niliona aliendelea nayo. Si hatukuwa tunacheza na marketing, bro. I think minimum half a million a month, ndio? Half a million a month.
So ukihesabu mzee maybe ameoperate kama 2 years. Hey bro, so itafika. Itafika. Na the worst thing ni hiyo, so ifike kama hauna stock yako. Juu mimi hata deni zenye ningekuwa nazo zingekuwa even more kama singekuwa na do zangu. Juu so kama hii ilifika mahali akaanza like kuoperate na do za watu 100%. Mishahara do za watu, nini do za watu, nini do za watu. Hiyo ni noma.
Okay.
Yeah.
Hey, but buda jo, shukran, shukran.
Yeah.
Jo, for a second nilikuwa nashindwa nabonga na pasta na sijui jo. Nilikuwa nashindwa, au pasta anasema alikuwa anakunywa na anavuta bangi. But asante jo kwa kutokea. Unajua hii story tunatry kunini, and I think umekuwa very fair na Calif because umeonyesha both sides of him. There's the ambitious side, alafu kuna this other side ile ya whatever. Alafu pia kwa Calif jo, good luck na the lawsuit. Finally you'll become a billionaire. It's a sweet feeling. Mi unajua mufikiria sana jua kwa billionaire jo. Lakini mi dreams zangu za billionaire ni different. Sitaki ati sijui kuvaa Gucci. Afadhali nitembee uchi. Okay, sitaki nini, but buda jo, shukran.
Thanks bwana.
Yeah, imetunai sana jo. Episode 424 jo.
Yeah.
Huh?
Nini, tell a friend to tell a friend. Mimi najua nilikuwa nafikiri tutakaa hapa like 1 hour.
The friend.
Unajua tumekuwa hapa 3 hours,
Tume ni saa ngapi?
3 hours and
3 and a quarter.
It's 3.
3 and a quarter.
yeah, 3 hours 15 minutes.
Hey bro.
3 hours 15 minutes buda.
Ushaikuwa na nini nyingine refu?
Yeah, nishakuwa na zingine, but yes, alafu hii kile imenibamba ninakuonyesha hiyo biashara huwa kuna hizo ups and downs.
But few upita 3.
Yeah.
Alafu another thing, showing up every day. Natikio kitu ule umesema, like it's so easy for people kusemaga hiyo story ati unaweza run biashara. Mu criticize ma politicians wa Kenya because they make people think ati a side hustle can be successful. Vile ufikiria ati kitu na you pay no mind iko huko au uko pale, you need to be there.
Haiwezi work. Haiwezi work.
Yeah.
Hey.
Ukionaga watu wako successful na hizo side hustles, mostly ni pesa ya kuiba, ni money laundering tu.
Yeah.
Biashara inakuhitaji hapo every day.
Lazima ukue.
Yeah, ukuwa umechoka, ukuwe hujachoka, you have to wake up, you have to dust yourself and you try again and you try again.
Lazima ushow up. Yeah.
Alafu it's not that easy to make a billion. Otherwise we mwenyewe jumuliwa pamoja sipia pia ungekuwa billionaire. Acheki.
Hey bro. Mi nilikuwa natafuta 400 like 300 billion hata iko kwa kichwa at that point.
Yeah. So it's very hard.
Because hiyo do ni mob. Even 100 million is a lot. Is a lot of money.
Yes. Yeah.
Yeah, sio do kidogo.
I think hata kuna nini ama kuna like one of those Wall Street guys alisema in life the hardest money to make ni your first $100,000, which means like your first 15 million shillings, ndio?
Yeah.
Then anasema after that it gets easier. It gets easier. It does not become super nini, but it gets easier. So for someone to talk about a billion, that's a lot of money. But unajua sasa nikisikia kuna ka lawsuit, niko like good luck bana kwa lawsuit. I hope after lawsuit tutalipa watu pesa yao, deliver magari, alafu ikuwe hivyo. Buda jo, I hope you rise again, man. Like
Yeah, thanks bana.
Yeah.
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 Mi najua hiyo experience ya kusaidia mtu alafu mtu anatan anaongea mbaya, hiyo naijua. So I know what happens with that. But shukran jo. Episode 424. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini.